Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tukarudi katika viwanja hivi vya Mukuru kwa Reuben ama sehemu ya Reri, sehemu ambayo mashallah kuna watu wanauliza uliza kuhusu Uislamu. Na kakangu, wewe wanakuita nani?
Kimeu.
Kimeu. Mimi wananiita Salim Muislamu. We Kimeu ni dini gani hivi?
Mkristo.
Kristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Allah ni nani kwa Waislamu?
Allah ni nani kwa Waislamu? 17:110 Qur'ani.
Angalia hapa.
Nataka kujua Allah ndio nani kwa Waislamu.
Ujue
Qur'ani inatuambiaje? Allah ndio nani kwa Waislamu? Nataka uangalie na macho yako, manake hii ndio Qur'ani na ndio huda linas, muongozo kwa ajili ya watu wote.
hii ni Qur'ani eh? Hii ni lugha ya Kiarabu original language nayo, na hii ni tafsiri ya Kiswahili, sawa?
Nataka uangalie 17:110.
Sasa Qur'ani 17:110, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Angalia. Unasikia vizuri? Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So Allah ni Mwenyezi Mungu. Sawa eh?
Yeah.
Na ndio ameumba kila kitu, ndio amekuumba na ameumba vitu vyote. Ndiye anaitwa Mwenyezi Mungu. Kwa Kiswahili tunasema Mwenyezi Mungu.
mwenye enzi.
Mwenye enzi, na ndio anaitwa Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Muumbaji wa mbingu na ardhi, jina lake ni Allah, jina moja. Umepata vizuri eh?
Yeah.
Umeelewa?
Lete swali lingine.
Swali ya pili,
Sina ingine.
Unaona swali lingine ulikuwa na hiyo moja? Kwa nini basi usijiunge uwe Muislamu? Na Uislamu ndio dini ya watu wote. Mbona usijiunge uwe Muislamu?
Because my forefathers wote walikuwa Wakristo.
Asante sana. So wewe ni Mkristo kwa sababu wazazi wako walikuwa ni Wakristo.
Mm.
Allah. Sasa kwa mfano mimi nikipata wazazi wangu ni wachawi, bado nitaendelea kuwa mchawi?
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Sio vitu mbili tofauti, kwa sababu belief ya uchawi pia kuna family unapata umezaliwa wana believe mambo ya uchawi, au ukapata baba zangu wanaabudu sanamu, mimi nitaendelea kuabudu sanamu?
Hapana.
So sio lazima upate baba zako ni Wakristo na wewe ubaki pale katika Ukristo. Je, wewe usaisoma Ukristo ukajua ndio ukweli, ama kwa sababu tu umepata baba zako na wewe ukafuata tu bila kuuliza
Nimesoma nikajua ni ukweli.
ukajua ni ukweli? So Ukristo pia ni ukweli.
Mm. Yeah.
Na sijaijua. Na je, unaweza nisaidia katika Biblia sehemu inasema Ukristo ndio ukweli? Si umesema umesoma?
Ziko mingi.
Kwa mfano, hebu sikia yangu 6:26 Qur'ani. Usiende mbali, tunafunzana. Hebu angalia yangu ya Qur'ani 6:26 Qur'ani.
angalia hapo. Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, angalia hapa na macho yako.
angalia hapo. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ala, mimi naambiwa Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyo, ambayo haina kona kona, ambao ndio unaona mimi nikawa Muislamu kwa sababu niko na proof kuwa Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka na ndio Mungu amependelea wanadamu wawe katika Uislamu.
Nyoka.
Na huwezi fuata kwa sababu ulipata wazazi wako 2:79 Qur'an.
79. Angalia Qur'ani 2:79.
Surah Bakara, sikiza inasemaje? Sio kila kitu unafuata ile kitu umepata wazazi wako nacho ati unafuata, hapana. Hebu angalia.
Basi adhabu kali 2
2:170.
oh 170
Qur'ani 2:170.
170. Unajua umesema 79.
Naam.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Angalia. Na unapoambiwa, sisi tunakuambia ufuate yale Mungu ameteremsha, hatukwambii ufuate maneno yetu, ufuate ya Mungu.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Unasikia kama venye umeniambia your forefathers were Christian. So wewe utafuata hiyo kwa sababu for your forefathers. Sikiza Mungu anaulizaje?
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu?
Unasikia Mungu anauliza kama wazazi wako walikuwa wao hawajui chochote na hawakuongoka, maanake hawakufuata njia iliyonyooka, wewe utawafuata tu?
Ni swali, jibu Mungu sasa.
Mungu anakuuliza kama wazazi wako walikuwa hawajui chochote na hawakuongoka, maanake hawakupata njia iliyonyooka, wewe utaendelea kuwafuata tu?
Hapana.
Itabidi na wewe utafute njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka wanadamu wote wawe.
Na njia ambayo Mwenyezi Mungu anasema wanadamu wote wanafaa wajue, lakini wengi hawajui, 30:30 Sura Rum.
Angalia hapo sasa. Sikiza na uangalie vizuri.
Unajua Uislamu sio kufuata ati wazazi, hapana. Uislamu ni kufuata yale uliyoyatambua na uliyoyasoma katika Qur'an, ukawa na mafuhumu, ukafahamu. Sikiza Mwenyezi Mungu anakuambiaje, Sura Rum 30:30.
Hii ni Qur'ani 30 aya 30.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
Malizia.
Yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unaona, Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kama wewe Kimeu ulikuwa haujui. Noa kwata.
Yeah.
Ulikuwa hujui, lakini sasa umejua. Maanake hiyo ndio haki. Na kuwa Muislamu ni kuokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Wewe kuwa Muislamu ni wewe una nusuru nafsi yako na moto wa Jahannam. Kwa sababu ukibaki hivyo kuna hasara huko mbele sana. Unanipata vizuri?
Huko mbele baba.
Huko mbele kuna hasara kwa sababu Mungu asasema 3:85 Qur'an, muonyeshe.
Angalia hapo sasa.
Manake haki ndio hivyo, lazima isemwe namna ilivyo.
3 aya 85 inasema, angalia hapo.
3:85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia Mungu anasema, and whoever seek a religion other than Islam shall not be accepted. Haitakubalika kwako. Haitakubalika.
Na siku ya mwisho,
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika wale watu wenye hasara. Na ukisikia hasara ya huko, sio hasara ya kukosa mali. Ni hasara ya kwenda motoni. Utakosa kwenda paradise uingie motoni, kwa sababu Mungu ni moja, njia ya Mungu ni moja, haiwezi kuwa mbili. Njia ni moja ya kwenda paradise ni moja, na ya motoni ni moja, haziwezi kuwa mbili.
yani Mkristo aende peponi, Muislamu aende peponi.
So Mungu hawezi kulete dini alete Uyahudi duniani, Mungu alete Ukristo duniani, alete Uislamu duniani. Hapana, Mungu atakuwa anachanganya viumbe vyake. Mungu ameleta dini moja ambao amesema ni ya Uislamu. Hizi zingine zote watu wakatengeneza wakafanya mambo yao. Hii mic inafanya, usione kama ifanye. Leta swali lingine, manake hapa ni mafunzo, angalau kuna kitu labda hujui ukajua. Kwa mfano wewe unasema ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Nani aliyeita watu duniani wa Kristo? Huna habari. Hebu sikia nani aliita watu Waislamu. 22:78 Qur'an. Nataka uangalie
22. Angalia hapa.
22:78 Qur'an.
22:78 inasema, angalia 22 ndio hii, 78 ndio hii.
Muangalie.
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Yaani Mungu ametuchagua tuwe the best generation.
Generation. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia kama sisi Waislamu aliyetuita Waislamu tumeambiwa ni nani?
Ibrahim.
Mwenyezi Mungu.
Sio Ibrahimu. Hebu mkaribishie aone vizuri. Nani alituita Waislamu?
Hujaona andiko bwana. Hey, ndio hii. Andika.
Hebu muonyeshe na ni ya Kiswahili, rudia aone vizuri.
Haya. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia aliyetuita Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametuita Waislamu. Ndio nikakuuliza wewe, nani aliyewaita nyinyi Wakristo?
Mungu pia.
Sehemu gani?
Inaandikwa wapi?
Kwa sababu kwa Qur'ani, ili tuprove, utuprove sisi tuko wrong. Qur'ani inatuambia 5:15 Qur'ani.
5 aya ya 15 inasema,
Kama sijakosea, Angalia Qur'ani.
angalia hapo, 5:15, enyi watu wa kitabu, angalia
Qur'ani. 5:14 nisomee.
inasema hivi, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, na wale waliosema, si hawakuitwa, walijisemea, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao Lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Rudia vizuri asikie. Malizia. Unasikia Mungu anatuambia katika Qur'ani kuna watu wenyewe walijiita Wakristo. Ili utuproof sisi wrong. Je, katika Biblia kuna nani aliwaita Wakristo katika Biblia? Kwa sababu Qur'ani inasema ni nyinyi ndio mmejiita. Mungu hajawaita hiyo jina, lakini sisi Mungu ametuita jina letu Waislamu.
Mlijiita wenyewe.
Karibia.
Kwani imekuwa kali?
Mbona imekuwa
Hapana, mimi kuna mahali naenda.
sawa, karibu sana.
Well,
Joel. Asante sana. Mimi kawaida ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungenjika kwa Waislamu leo?
Ile swali ningeuliza ni ile ambayo nasikianga tu kwa Waislamu, sijai prove ni ukweli ama ni wrong. Ni ile nasikianga tu. Kana kwamba wakati mmefunga, ile kufunga kwenu wakati wa Ramadhani, si ndio?
Tunafunga saumu mwezi wa Ramadhani.
Nilisikia kana kwamba Muhammad, siwa mnaabudu mtume ni Muhammad.
Mtume wetu ni Muhammad, lakini hatuabudu Muhammad, tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Yaani mtume wenu sasa huwa anakujanga mkifungua, ni kweli?
Anakuja duniani.
Yaani kuna mahali mnakutana si ni kwa roho, kitu kama hiyo.
Hizo ni propaganda, ni paukwa pakawa, hakuna kitu kama hiyo. Kwanza kufunga ambao sisi tunafunga kwa sababu gani? Qur'ani 283. Hatufungi ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuje. Hizi ni propaganda.
Kuja kwa wakati wake.
Kufunga ni tofauti na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atikuja. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, na yeye wakati wake alikuwa akifunga. Lakini sisi tunafunga kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, na tunafunga kwa sababu gani? Hebu angalia Qur'an.
Angalia 283. Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Enyi mliamini. Ili unasikia, sisi tunafunga kwa ajili ya kumcha Mungu. Sisi hatufungi ati ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati akuja wakati wa Idi ati tusherekee na yeye. Hizi ni mambo paukwa pakawa, ama innovation watu wanaweka katika dini vitu ambao hakuna kitu kama hii. Hii ni propaganda, haina ushahidi wowote. Sisi tunafunga kwa ajili ni amri ya Mungu ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu, ndio sababu tunafunga. Hatufungi ati kwa ajili mtume akuje sijui nini, hapana. Mungu anatuambia tunafunga kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Yeah. Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, na yeye alipofariki amezikwa Madina. Sawa, eh? Na yeye atafufuliwa siku ya Kiyama, vyenye wanadamu watakuwa wanafufuliwa katika siku ya Kiyama. Yeye ndio mwisho wa manabii. Yeah. Na amekuja kwa ajili ya kuleta nuru duniani. Qur'ani inasemaje? 33:40 kwanza.
33 aya ya 40 inasema, kumbe propaganda iko mingi tu.
40. Iko nyingi sana wewe ukienda hata kuna wengine wanasema ati tukifunga ati ile futari tunatumianga futari, ati kuna maji tunakunywa, ati ni ile maji tunaoshea maiti msikitini. Wewe hujui propaganda bana.
Propaganda iko mingi.
Zinazunguka kila mahali, watu wanaweka propaganda kwa sababu mti mwenye matunda ndio hurushiwa mawe. Manake wanajua Uislamu ni haki, sasa wanaurushia mawe.
Angalia 33:40.
Sikiza Qur'ani 33:40.
Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Unasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. 44 hapo hapo. Nataka aone vizuri.
44.
33:44 ameleta nini duniani? Nataka aone vizuri hapo. 44.
44 anasema maamkiano ya siku ya kukutana,
Enda 45.
ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji,
Na awe mtoaji wa habari nzuri, tena awe ni muonyaji. Malizia.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe Taa itoayo nuru.
Malizia. Unasikia, na uwe ni taa itoao nuru. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni taa ambayo inatoa nuru.
Na wape habari njema Waislamu
Na anawapatia habari njema ya Waislamu
ya kwamba fadhila kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
wana Unasikia, na amekuja kuwatangazia Waislamu kuwa wana fadhila kubwa ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni messenger of Allah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo na Yesu ni nani kwenu?
Yesu ni nani kwetu? Asanti sana. Kama sisi Waislamu, Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3, nisomee kitabu cha 49. Yesu ni nani?
3 49 inasema.
49. Naam. Yesu ndio huyo kwetu.
Swali safi safi baba. Angalia hapa. 3:49. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Nianzie 45 ndio elewe nani Tunazungumzia.
bora zaidi. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi, Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Unasikia, huyu mtoto Mariamu anaambiwa atazaa bila mwanaume. Huyu mtoto anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu, Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
Mwenye heshima katika dunia na akhira,
Ako na heshima duniani na kesho akhera.
Na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali ya mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Allah, na Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli.
Wa Israeli.
So Yesu sisi tunamkubali ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Lakini Muislamu ndugu yetu, Mariamu Muislamu ndugu yetu, kwa sababu ni dada yetu katika Uislamu. Mariamu tunamuita Mariam binti Imran. Babake Mariamu alikuwa anaitwa mzee Imran, maanake ni babu ya Yesu. Babu ya Yesu ni mzee Imran. So Yesu ni nabii na ni Muislamu na tunamwamini 100%.
Okay.
Hebu sikia mwisho 19:30 Qur'ani.
19
30 Qur'ani, Suratu Maryam.
Muislamu asipoamini Isa ama Yesu hawezi kuwa Muislamu.
Kwanza nianzie 19:16 ni apate pointi moja kidogo hapo.
Inasema,
Alafu tuende 30 ausikie. 19 19:16.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu.
Unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati analetewa ujumbe wa Qur'ani anaambiwa na umtaje Mariamu kitabuni humu ndani ya Qur'ani. Mariamu ndio mamake Yesu. Enda kwa 30 sasa.
30 inasema,
Asikie habari ya huyo mtoto sasa wakati alizaliwa.
Yule mtoto akasema,
Huyo ni Yesu akiwa mtoto mdogo akasema, hakika mimi Yesu Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
Unasikia Yesu anasema mimi nimefanywa kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Yesu anasema mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu na Mungu amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Maanake popote alipo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Malizia.
Na amenihusia sala na zaka madamu ni hai.
Na Yesu alikuwa akisali, anasema nimehusiwa sala na zaka maadamu ni hai.
Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu.
Na alikuwa na mama yake, tena Mungu amemfanyia afanyie mama yake matendo mazuri.
Wala hakunifanya niwe jeuri mwovu. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa.
Unasikia, na amani iko juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayokufa
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki.
Haya ndio maneno ya ukweli
ambayo Wakristo
kama wewe mmoja wao Ndio unaona Wakristo wanafanya shaka.
wanaifanyia shaka.
Malizia chini, shaka gani wanafanya huko chini?
Wanaifanyia shaka.
Malizia.
Hai kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto mtoto ametakasika Anapolitaka jambo basi huliambia tu kuwa, nalo likawa.
Unasikia, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, na ndio Qur'ani ikasema haya ndio maneno ya haki ambao Wakristo wanaifanyia shaka, kwa sababu haiwi kwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo huliambia kun fayakun, jambo linakuwa kwa sababu Mungu ameamrisha. Huyo ndio Yesu katika Uislamu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na hata ukikaa miaka 300 ukiuliza Muislamu mwingine atakwambia Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, habadiliki. Na ukimuuliza Muhammad ni nani, atakwambia Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, habadiliki, anabaki nabii.
Tena kwa wana wa Israeli.
Okay. Sawa basi.
Alete swali lingine.
Lete swali, tunataka swali nyingi. Wewe lete swali.
Huyu ndio Yesu. Unajua, umeona huko unadhani hii ni Biblia iko huko, sijasoma, ni kwa Qur'ani, kwa sababu umeniuliza Yesu nani kwenye Waislamu, ikabidi ni kwa Qur'ani. Siwezi kukusomea Biblia. Unaponiuliza swali kwa Qur'ani na dili na Qur'ani. So Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na tunamwamini 100%, kwa sababu imani ya Waislamu ni lazima uamini manabii wote, hatubagui, kwa sababu sisi hatukuandika barua kwa Mungu atume nabii fulani ndio tumfuate. Sisi nabii aliyetaka Mungu akatuma, sisi tunafuata.
Sasa katika msikiti huko mnasali, huwa mnaimbanga nyimbo ama ni kuomba tu na kurudi?
Katika msikiti hakuna mahali tunaambiwa tuimbe, hapana. Qur'ani 22:77. Katika msikiti hamna mambo ya kuimba. Nyimbo huwa labda uimbie governor, governor akija sehemu anaimbiwa vizuri, unatengeneza kwaya ya kuimbia governor au MCA ama MP. Ama president akija anaimbiwa nyimbo kidogo, lakini Mungu anafanyiwa nini?
Budiwa.
22:77 Qur'an.
Inasema hivi, angalia hapa 77. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, nishikie hapa ndio uone kabisa vile tunafanya.
enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, salini. Katika msikiti tunaingia kusali, Tunarukuu namna hivi katika msikiti, ukituona tunaenda kufanya hivi, tunarukuu,
rukuuni na sujuduni,
Na tunasujudu kwa msikiti namna hivi, maana yake tunapeleka paji la uso letu chini hivi, tunasujudu.
na muabuduni Mola wenu,
Na hapo tunaposujudu kwa msikiti tunafanyaje?
na muabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Basi tunaenda kufanya ibada, sio mambo ya nyimbo.
Mambo ya nyimbo
Hapana. Nyimbo tumeachia akina Bob Marley, nyimbo tumeachia akina Diamond, nyimbo tumeachia akina sijui wao wanaitwa sijui nani huku. Ukienda kwa Kikuyu wako na watu wa sijui Samidoh sijui nani, hao ndio nyimbo. Lakini ukienda mahali kwa Mungu, hapo ni kufanya ibada, na nyimbo zinakuwa ba. Ukienda ba utapata nyimbo, kwa sababu lazima waweke disco na nyimbo zao huko. Lakini nyumba ya Mungu pale tunaenda kuabudu.
na warembo
Na ndio unaona tukienda pale wanaume ndio wanaongoza ibada, wanawake wanakuwa nyuma. Kwa sababu pale ni serious business, tunaenda kuabudu Mungu. Pale hakuna mambo ya mchezo ati mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, hakuna hiyo.
hiyo hakuna, hiyo hakuna.
My friend, pale hakuna. Pale ni serious business ya kuongea na Mungu. Hiyo mambo ya tawale ya tawale ni huko, labda MP amekuja huko nje nje. Lakini pale tukiingia kwa msikiti ni seriousness kuabudu Mwenyezi Mungu.
Alafu kwa msikiti umbwa akiingia ndani, umbwa nasikianga hiyo msikiti inabomolewa. Ni kweli ama ni uongo?
Kwanza hiyo ni uongo wa hali ya juu. Umbwa akiingia kwa msikiti, hakuna msikiti inabomolewa.
Bahati mbaya.
Hata iwe bahati nzuri, wacha bahati mbaya.
Iwe bahati nzuri
Umbwa aingie kwa bahati nzuri au bahati mbaya, hakuna msikiti inabomolewa. Hapana. Umbwa akiingia kwa msikiti, labda afanyie najisi zake huko, inamwagwa maji. Unaona, inaoshwa.
inaoshwa,
Sawa, eh? Kwa sababu umbwa ni najis. Najis maana yake ni kitu ambao kinakufanya utoke katika tohara yako, yani utoke katika ule usafi wako. Umbwa ni najis. Sawa, eh? Lakini huwezi vunja msikiti wa milioni 50 ati kwa sababu umbwa ameingia. Si nyinyi mngekuwa basi mnachukua tu umbwa mnaweka kwa msikiti inavunjwa alafu inaendelea bana. Hakuna, hiyo ni propaganda.
yaani msikiti ijengwe na mamilioni alafu ibomolewe kwa sababu ya umbwa,
Yaani ujenge msikiti na bilioni alafu ubomoe kwa sababu ya umbwa, hakuna kitu kama hiyo. Hizi ni propaganda, sawa eh?
hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Umbwa ni najis, tumekatazwa sisi Waislamu kufuga umbwa kama pet. Sawa eh? Kama pet. Si unajua pet? Pet ni kama cat. Si unajua cat? Vyenye cat unaweza mchukua ukamguzaguza paka hana shida. Unanipata vizuri eh? Unaweza chukua kama ni bata nini ama kuku ukaguzaguza haina shida, sawa eh? Lakini umbwa iko na najis, tumekatazwa usifuge kwa ajili ya peti. Lakini umbwa katika sheria za Kiislamu anaweza kufugwa kwa dharura, ima awe ni watchman, sawa eh? Kwa ajili ya ulinzi, sawa eh? Au kwa ajili ya kuwinda. Mawindaji, wale wawindaji wanaenda kuwinda wanatumia umbwa, sawa eh? Lakini sio awe pet kama venye wazungu wamefanya umbwa ni pet, ni makosa, iko na maradhi mingi sana, sawa eh?
Na mimi nashangaa nyinyi wa Kristo, kwa nini nyinyi mnapenda umbwa sana?
Si ni security?
Security tu, security purpose, ama nyinyi mnawaguzaguza na nini?
Si tunawatoa tu vitu zile chafu chafu kwa nini kwa ngozi.
Ala, Biblia imekataa. 3:1 kitabu cha nini muonyeshe.
Angalia hapa.
Angalia hapa.
3:2 wa Filipi.
3:1, 3:2 wa Filipi. Angalia wewe mwenyewe, mbona mnafuata vitu ambavyo Biblia imekataza?
Hapa. Jihadharini na nini?
Na mbwa.
Hebu rudia vizuri.
Jihadharini na umbwa.
Kwa nini mjihadhari na umbwa? Malizia chini aseme tunasoma nusu.
Jihadharini na watendao mabaya.
Unasikia ukiambiwa ujihadhari na umbwa, tena unaambiwa ujihadhari na watendao mabaya. Malizia chini, kwa nini?
Jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tahara.
Kwa sababu sisi ni tahara na hao ni najis. Unaona?
Tumwabuduo Mungu kwa roho.
Unasikia ukimwabudu Mungu wa kweli inafaa ujihadhari na umbwa.
Na uwe tahara.
Unaona? Na uwe tahara. Tahara maana yake uwe msafi.
Msafi.
Sasa ili uwe msafi, Biblia inasema ujihadhari na umbwa na watendao maovu. Sasa mtu ambaye anayetenda maovu anawekwa class moja na umbwa.
Na umbwa.
So Biblia inasema ujihadhari na umbwa.
Ni Biblia.
Pia umbwa sio kitu ya kuguzaguza kama wewe ni mtu wa mcha Mungu, na ni Biblia ndio inasema.
Okay.
Lakini mchungaji huyo hawezi kukusomea.
Kwa nini?
Sijajua.
Uliwahi kuona iandiko hata siku moja?
Asai kusomea mchungaji?
Hapana, hata nimeiona leo tu.
Ala.
Umeona leo kwa sababu hawezi kukusomea. Kwa nini hawezi kukusomea? 56 Yeremia.
Angalia hapa.
Atakusomeaje na Mungu asajue huyu jamaa bana vyenye yuko?
50 aya 6 mambo ya Yeremia inasema.
6. Kwa nini asikusomee? 56 Yeremia, muonyeshe huyu na umalizie aone vizuri.
Angalia. Angalia hapo. 50 ndio hii, 6 ndio hii.
6.
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Allah. Kumbe ule hawezi kukusomea kwa sababu kazi yake anakupotea.
Anakupoteza.
Na ndio unaona hiyo maisha yote wewe ukiingia tu unahubiriwa kufaulu. Utanunua gari. Ukifanya hivi utanunua ndege, ukifanya hivi utanunua shamba. Lakini hakufunzi maisha ya kuishi hapa na kesho ukikufa utaishi namna gani. Sio lazima mtu ambaye ni tajiri sio kumaanisha ati amefaulu, hapana. Utajiri sio kusema unapendwa na Mungu, hapana. Wala umaskini sio kusema unachukiwa na Mungu, hapana. So msihubiriwe kufaulu peke yake na uhubiriwe mambo ya Mungu kuelezwa unafaa kuishi namna gani, unafaa kukaa na jirani yako namna gani. Kama kwa Uislamu unaambiwa nyumba 40 pande hii na nyumba 40 pande hii ni majirani yako, unafaa kuwachunguza. Kuwachunguza maana yake sio kuwafanyia investigation, hapana, kujua kama wako sawa, hali zao, kama ni wagonjwa, kama kuna mtoto hajaenda shule unamsaidia kama uko na uwezo.
Hali zao za maisha yao, kuna maskini, kuna yatima.
Na nipata vizuri eh? So Uislamu inakufunza mpaka kuishi na society, utaishi namna gani na watu. Haufai kudharau watu katika Uislamu. Ni makosa mtu kukudharau kwa sababu haujui kesho kama ule mtu atakuwa bora kukuliko wewe. So Uislamu inakufunza mpaka namna ya kuishi hapa duniani. Usidharau watu, wape heshima watu, watu wazee wape heshima yao. Kila kitu imekufunza.
Sawa.
Na inakuambia dhambi kubwa katika zinaa. Naona mambo ya kuzini. Unaweza labda ukaenda ukazini na wale wanawake, kwa mfano wale wanajiuza huko barabarani, sawa eh? Na mtu akazini na jirani yake. Huyu amezini na jirani yake ana dhambi kubwa kuliko ule mwingine aliyezini huko. Lakini wote wamefanya zinaa na zinaa yote ni haramu, lakini huyu adhabu yake ni kubwa kuliko ya ule, kwa sababu huyu amezini na jirani. Kwa sababu gani? Kuna haki ya jirani. Jirani unavyoishi na yeye kuna haki yake. Si ati wewe unapikanga nyama kila siku inanuka vizuri, jirani hata yeye analalanga njaa. Ana haki. Unachukua kabakuli unaweka kwa jirani kidogo, na wewe fanya mambo hapo.
Oh, sawa.
Because Uislamu inakufunza kuishi na watu wote, jinsi utakavyoishi duniani na kaburini. Ukikufa inakuwa namna gani? Nini inakusaidia kaburini? Sio ile pesa umeacha duniani, hapana. Ni sadaka tujali ya uliotoa. Umetoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umetoa sadaka kwa ajili ya kusaidia maskini au nini, hiyo ndio itakusaidia kaburini na kesho siku ya Kiyama. Lakini sio kutoa sadaka ukapatie matajiri, hapana. Hiyo nayo hakuna hesabu. Wewe utoe hapa shilingi 500 uende ukapatie MP wa huku 500, hiyo hakuna hesabu kama hiyo. Patia maskini. Ukipea maskini ndio unalipwa. Kwa sababu sasa wewe umepea ule mnyonge
Mwenye hajiwezi.
mwenye hajiwezi basi.
Sasa ndio Uislamu inafunza hivyo.
Hiyo ndio sadaka bora.
Hiyo ndio sadaka bora, ni ya ule mwenye hajiwezi. Saa hii watoto wanarudi shule, ukaangalia ukaona huyu jirani yangu kidogo mtoto wake hii uniform amevaa karibu miaka 2 sasa, hata imeraruka, anapiga keraka, anapiga keraka. Badala ya kwenda kumsema huko nje ati huyu ni maskini anavaa watoto wake keraka, hapana. Unamuita unamwambia, jirani, mimi nilikuwa na mambo kidogo, lakini ningeomba tu wewe, hii nimetoa kwa ajili ya uniform ya huyu kijana yako, nimetoa 5,000, enda umnunulie uniform. Ule mama atafurahi na ataenda anunulie mtoto wake uniform.
Hiyo ni sadaka tosha.
Hiyo ni sadaka tosha. Sasa hiyo ndio tosha kabisa hiyo sadaka, kwa sababu umepatia the needy one. Sio uchukue hiyo 5,000 uende ukapatie jamaa anaishi Karen na anatembea na Range Rover. Hiyo 5,000 itamfanyia nini?
Ataweka mafuta.
Hata iwezi jaa. Range Rover utajaza na 500,000.
Haiwezi ja
Range Rover ijai 5,000. Ile ni gari kubwa, consumption yake iko juu. Unaona? So ule ni mtu anahitaji pesa nyingi na maisha yake iko juu, lakini hiyo 5,000 ukipatia huyo huyo hapo kwa kijiji, atakuombea dua mpaka hata karibu mwezi 3.
huyo mnyonge.
Anakumbuka, anasema Mungu saidia ule jirani yangu, alinisaidia sana.
Bila kusahau.
Hawezi hao hivi hivi.
Okay. Sawa.
Injika swali lingine.
Sina swali hiyo.
Kwa nini sasa usiwe Muislamu? Kama maswali yameisha, kwa nini usiwe Muislamu? Na Mungu anasemaje kuhusu Uislamu? 5:3 Qur'an. Angalia, kwa nini sasa usiwe Muislamu?
5 aya ya 3 inasema
Maswali yakiisha unakuwa Muislamu eh?
leo, angalia huko ndugu yangu, 5 ni hii, 3 ndio hii. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Ala, Mungu anasema amekupendelea Uislamu uwe dini yako. Kwa nini usiwe Muislamu?
Wacha niende tu nifikirie fikirie.
Uende ufikirie fikirie,
Nijue venye nitaamua.
ujue venye utaamua, lakini haki sisi tusaa kuonyesha hii ndio njia ya ukweli na hii ndio njia inayofaa.
Haki tumekufikishia na hakuna kulazimisha mtu.
Wampata vizuri eh?
Ni kweli.
Na alafu kuna mambo ingine naonanga pia watu wanakosea kosea pia, lakini ni kidogo, lakini ni kubwa sana. Kwa mfano, hii ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani.
Kama uko na swali utakuja. Iko kwa Biblia. Biblia iko na mambo yake hiyo. Kwa Qur'ani tunaambiwa kuhusu wazazi, na kuna watu wanaachilia sana wazazi. Pata vizuri eh? Na kuna mtu hata unaweza pata yeye anarudishia mzazi wake, na ni makosa makubwa sana. Pata vizuri.
Yaani unatukana mzazi.
Sura Luqman 31 kama sijakosea. Nianzie 12 kwanza, tutelemke tumuonyeshe mambo ya shiriki kwanza, ndio kubwa, dhambi kubwa sana ni kumshirikisha Mungu, alafu tuteremke chini kuhusu wazazi uone.
Luqman 30
Luqman 31 nianzie 12.
12 inasema,
Alafu tutaenda 14. Kwanza usikie kuna kitu watu wanafanya kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
na kwa yakini tulimpa Luqman hikma,
Huyu ni mzee alikuwa anaitwa mzee Luqman, alipewa hekima. Si unajua hekima?
tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu ya kwanza kila wakati unafaa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio sisi Waislamu kila wakati unasikia tunasema alhamdulillah. Unasikia? Unasikia Muislamu akisema hivyo?
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Upate shida ama nini unasema alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na atakaye shukuru kwa yakini anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na atakaye kufuru Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye, hahitaji kushukuriwa.
Na atakaye shukuru Teremka chini.
Inaendelea kusema, na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anampa nasaha,
Mbia mwanawe. Anampa usia. Unasikia Luqman anaongea na mtoto wake, anampa nasaha. Hii ni Qur'ani. Qur'ani mawaidha tosha.
ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu,
Anasikia anamwambia, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Shirki ni nini? Shirki ni pale unaposema Mungu ni wawili au watatu. Hiyo ni shiriki, kwa sababu sisi tunaamini Mungu ni moja peke yake, Islamic monotheism. Pale unaposema Mungu ako na mtoto, unaingia kwa shirki, kwa sababu umemshirikisha Mwenyezi Mungu kuwa ana msaidizi mwingine, na Mungu hana msaidizi. Anafanya kila kitu anavyotaka. Saa hii akitaka kumaliza hii dunia, hana mtu akwenda kuomba rai ati yeye nimalize dunia. Hapana. Mungu akitaka saa hii anamaliza dunia saa hii saa hii. Malizia.
usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndiyo dhulma kubwa.
Usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Maana shirki, unasikia, shirki ndio dhuluma kubwa sana. Unasikia vizuri eh? Teremka sasa chini.
Na tumemuhusia mwanadamu,
Sikiza sasa, Mungu amemuhusia huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe wanadamu.
tumemuhusia mwanadamu Kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Unasikia, unafanyia ihsani wazazi wako. Wazazi wako kama umewapata wako hai, ni haki yako kuwasaidia kwa namna yoyote. Sio ati ni favor unawafanya, hapana. Ni haki yako kuwasaidia kwa namna yote. Kwa nini Mungu anasema? Malizia.
Wazazi wake, mama yake amechukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu.
Asante.
Na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonyesha katika miaka 2.
Asante.
Ya kwamba unishukuru mimi Mwenyezi Mungu, mimi
Kitu ya kwanza ukimshukuru Mungu,
ukimshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wako,
Na unasikia, na wazazi wako lazima uwafanyie ihsani.
Marejeo yenu ni kwangu mimi Mwenyezi Mungu.
Tulia. So wewe kwanza ukimshukuru Mungu, ya pili ni wazazi.
Ni wazazi.
Sio mchungaji. Kwa sababu nyinyi mnafanya mistake sana, ati mnaenda kuchukua baraka kwa mchungaji. Mchungaji hana baraka hata moja. Babako na mamako ndio ako na baraka.
Wako na baraka hawa wazazi.
Hao wazazi au unadharau, labda amerarukiwa, unadharau dharau, huyo ndio ako na baraka zote. Mchungaji hana baraka hata moja. Kama unataka kubarikiwa, enda kwa wazazi kama wako hai. Kama umepata babako wako hai, mamako wako hai na ukose baraka, basi wewe ndio umejikatia, umetaka tu uende motoni peke yako. So wazazi ni kipaumbele sana Mungu ameweka. Na unaona mtu anaenda ananunulia mchungaji gari na babake anatembeanga na baiskeli. Huyo ni mtu kichwa yake sio mzuri, anadanganywa ati atabarikiwa. Hamna baraka wala nini pale, ni laana tu. Unaanza na wazazi. Wazazi kwanza akae vizuri, akule vizuri, aishi vizuri, alafu unaenda unaambia wazazi wakupe baraka. Basi na kuwa ndio hivyo.
Okay.
Swali lingine?
Mimi sina swali.
Una swali lingine? Basi karibu sana kwa Uislamu. Hatulazimishi mtu, lakini wewe umemaliza maswali, tulia hapo. Karibu dada.
Karibu dada.
Naona uko na maswali mengi. Dada, karibu.
Wewe ndio ulikuwa unaongea sana, njoo. Na wewe Lejo, karibu hapa. Na juzi uliniambia utakuja na ukuja.
Rejo naye namuona.
Amefika leo mapema sana.
Kaka mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi kwa majina ni Duncan.
Duncan, Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, dini yako Mkristo?
Ndio.
Je, kuna ushahidi yoyote wewe ni Mkristo kwa vitabu? Dini yako Ukristo eh?
Kwa vitabu la sina, lakini
Yaani kwa Biblia hakuna mahali yote inasema uwe Mkristo.
Ni la.
Mkristo.
Kuna mahali Biblia inasema ukuwe Mkristo?
Ndio.
Nipatie. Mahali inasema dini yako ukuwe Mkristo.
Haisemi dini ikuwe Mkristo pali niweze kufuata maandiko yaliyo kwenye Biblia.
Si umeniambia wewe dini yako Mkristo?
Kama jinsi ulivyochagua kuwa Muislamu pale mimi
Mimi sijasema mimi ni Muislamu bila ushahidi. 3:19 Qur'ani, agoja kwanza 3:19 Qur'ani.
Angalia hapo baba. Hai.
Nataka nikuonyeshe. Mimi sisemi kitu ambao hakina ushahidi. Lazima kiwe na ushahidi ndio 19 Qur'ani.
Angalia 3 aya ya 19.
Inasemaje? Bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nasikia kwanza, tulia.
sawa.
Hapo tumeambiwa
Kabla hujaendelea, mimi nina swali. Hii maneno mnayosoma kwenye Quran, si ndio? Na yaliyo kwenye Biblia. Kama sisi wenyewe tunaamini kwenye Biblia, mbona tusiamini maandiko yaliyo kwenye Biblia? Ndio maana mnanisomea yaliyo kwenye Quran.
We kidogo naona labda wakujifahamu ndio shida. Wewe umekuuliza wewe dini gani, ukaniambia wewe Mkristo. Ili niamini unaamini maneno kutoka Biblia, nikakuuliza wapi kwa Biblia inasema uwe dini Mkristo? Ukaanza kunipeleka hivi, nikakwambia mimi ni Muislamu kwa sababu Qur'ani yangu inasema niwe Muislamu, na nikakutolea ushahidi. Sasa ili wewe uamini yaliyoko katika Biblia, wapi Biblia inasema uwe Mkristo?
Ndio maana nimeeleza ya kwamba katika kitabu hiki cha Biblia kilichoandikwa na Wakristo wanaifuata, pia mimi nikaifuata katika maandiko haya.
Wewe sijajua kama uko. Wewe umeniambia wewe dini yako gani? Dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Ulitoa wapi Ukristo?
Najua Ukristo it is najua kama mzazi alikuwa Mkristo, unaona? Then you are grown up, you grew up in a Christian family.
Oh, so wewe umefuata wazazi, hujafuata Biblia.
Yeah, and for you ulikuwaje?
Oh, sasa mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani inaniambiaje? Qur'ani 2:138.
Usiende mbele, usiende mbele.
Mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Qur'ani inaniambiaje? 2:138. Mimi sio kufuata wazazi.
Angalia mbili, angalia.
Wazazi wangu hata ni Wakristo hata saa hii. Na walingania pole pole.
Huyu wazazi wake ni Wakristo.
Mimi ndio nimefuata Uislamu kwa ajili ya kuona haki iliyoko katika kitabu Qur'ani 2:138.
Angalia.
Ndio nakujibu, mimi sifuati kwa akili yangu, alafu nakupa nafasi ya kuuliza swali yako.
Nimekuja kuuliza swali.
Utapewa nafasi hata kama ni nusu saa.
Hata kama ni nusu saa leo, kwanza ni mapema.
Ongee. Inasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu.
Alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Rudia ndio aone.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mimi nilipoona naambiwa nikuwe Muislamu nikawa Muislamu. Sasa ndio nikakuuliza wewe ulikuwa Mkristo, ulikuwa Mkristo kwa nini? Ukaniambia wewe ulifuata wazazi sio Biblia. Sasa uliza swali yako, wewe uliwafuatanga wazazi sio Biblia. Leta swali yako sasa.
Nimekuwa hapa juzi.
Umekuwa hapa juzi.
Siku kadhaa zilizopita.
Hata mimi nilikuwa hapa siku kadhaa.
Nikasikia mkisema ya kwamba lazima uwe Muislamu ndiposa uingie katika ufalme wa mbingu.
Sio sisi tunasema, ni Qur'ani, Qur'ani 3:85.
85. Ai, babu.
Sio sisi, sisi tuna quote ile kitu iko.
Sisi hatusemangi. Sisi hatusemangi.
Ndio tukipelekwa hata kotini tunaambia jaji ni hii ndio imesema 3:85.
Hii andiko, angalia hapa.
85 inasemaje?
3:85. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Ni mimi nimesema ama imeandikwa?
Imeandikwa.
Malizia.
naye siku ya mwisho atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sasa mimi nakueleza tu kitu ambacho kilichoandikwa ni kuwa ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu haitakubaliwa kwako. So mimi nakueleza iliyoandikwa hapa kwa sababu naiamini na ndio imeandikwa.
Pia imeandikwa kwenye Biblia.
Wapi imeandikwa kwenye Biblia? Kwanza ukuwe Mkristo kabla hujaenda kwa imeandikwa hii nyingine. Imeandikwa kwa Mkristo.
Unajua, hoja niwaeleze shida moja. Nimekuja mahali hapa kama sijajipanga.
Ala si
Oh.
Na kwanza
sasa unataka tukupe dakika ngapi ujipange?
sikia.
Hata ukitaka nusu saa utakaa hapa, utaenda mbali.
Hoja niwaeleze.
Manake hapa tunatoka saa 12:30 na saa hii imefika saa 11:30.
Na nusu.
Sasa lisaa lizima huwezi kosa kujipanga.
1 hour tunakupatia ujipange.
Unakaa hapa na Biblia unasoma ile unataka, alafu unarudi unauliza.
Wacha niwaeleze. Najua ni vile niko nakimbia kazi na shida kesho niko hapa.
Oh, unakimbia kazi. Kesho utakuja. Enda ujipange usiku yote na kesho mchana yote, saa 10:30 mimi niko hapa inshallah biidhnillah.
Kesho mchana yote.
Alafu ukuje na maswali yako na ile yote umejipanga, na upigie mchungaji na bishop simu.
Mimi
Ukikosa swali unampigia unamuuliza ni wapi Biblia inasema tuwe Wakristo, anakuonyesha. Ni wapi Biblia inasema kuna Krismasi, anakuonyesha hizo zote. Niletee kesho hapa.
sikatai, lakini nitaka pia kusema hivi. Najua wenye wanasimama hapa pia muwape muda wa kufikiria.
Si tumekupa muda ukae hata 30 minutes hapa. Hatujakukataza. Si tumekuambia ukae hapa hata 30 minutes.
Tutakufukuza 30 minutes kaa hapa ama hata 1 hour kaa.
We ukasema uko na kazi unakimbia, nikakwambia basi enda uchukue muda usiku yote na kesho asubuhi mpaka saa 10, saa 10:30 tupatane.
Hivyo.
Oh, asante.
Basi sawa.
Karibu sana.
Karibu sana. Kesho basi enda ujipange.
Enda jipange sasa.
Wewe jipange na uandike kwa karatasi.
Hapo mnakimbiza watu.
Wewe lejeo kuja.
Hakuna mtu na nini, napeleka mtu pole pole. Ukitaka kufanya research, wewe fanya research yako ukuje ukiwa sawa. Na usiwe na wasiwasi. Haya.
Wewe ulijipanga tangu juzi, ndio hapo.
Unauliza moja. Haya, karibu. Kuna mmoja anataka kuuliza moja pia swali hapa. Mimi wananiita Salim Muislamu, wewe unakuitaje?
Mimi naitwa Felix Daudi.
Felix Daudi Mkristo, asante. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu? Lengo na makusudi ni mafunzo, watu waelewe haki iko wapi wafuate.
Hapo umesema tunajifunza mambo na dini.
Yeah.
Wewe ukasema wewe ni
Muislamu kulingana na vitabu.
na mimi nasema ni Mkristo kulingana na vitabu.
Wacha tusirudi huko kwa sababu sijui kama utanipa kitabu gani nasema uwe Mkristo.
Fungua kitabu ya Mathayo 28:19.
Ai, asante. Huyu amefanya research.
28:19. Kumbe research iko.
28:13 Mathayo. Huyu amesoma. 28:13. Tunataka watu kama hawa. Haya, Mathayo 28:13.
19 anataka.
Chini.
Uteremke mpaka chini.
28:19. 28:19. Asante sana. Basi inenda mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpaka wapi?
Teremka hadi chini.
Malizia mpaka chini mahali anataka.
Mpaka chini eh?
Ishe.
Wewe, na nikianguka huko chini inasema hivi, na kuwafundisha kuishika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Huwezi anguka. Si inakuonesha mzuri. Mimi niliyoumbiliwa neno ya huyo Yesu, nimekubaliwa kuwa mwana wake, kuingia ufalme wa mbingu.
Ijasema mwana wake.
Huyo Yesu.
Imesema wahubirieni watu mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wawe wanafunzi wangu, sio wawe watoto wangu, wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Wanafunzi.
Sawa eh? So wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
Si ndio?
Asante.
Ukaguzi sasa.
Sasa nifanye operation ndogo. So wewe mambo ambayo Yesu alikuwa akifanya na anafunza yote unayaamini?
Naamini.
Na unafanya.
Na unafanya.
Unajua kufanya ni imani. Si kwa yale matendo ya mwili, ni imani.
Sasa katika hiyo imani kuna yale unafuata ama kuna ingine utaki ya Yesu?
Nafuata yote ile anasema. Ndio nikuwe mwanafunzi wake ni lazima nifuate ile anasema yote.
Asante. 17:3 Yohana, tuanze na hiyo moja.
Sasa tuanzie hapa. Ulitoa Mathayo na sisi tunatoa Yohana.
Asante.
Haya. 17 aya ya 3 mambo ya Yohana inasema. Angalia huku sasa. Hii ndio Yohana Mbatizaji, Yohana Mtakatifu. 17 aya ya 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu anasema Mungu ni mmoja wa pekee.
Wa pekee.
So wewe unaamini Mungu ni mmoja, hakuna wawili au watatu, hakuna utatu.
Unajua mambo na Mungu, Mungu amesema ako in form of 3.
Sasa tulia. So Yesu hapa anatudanganya. Rudia hiyo ya Yesu.
Huyu Yesu anatudanganya hapa.
Kama anasema form in 3 alafu atatupa hiyo. Na ndio nikakwambia hakuna mtu,
Hiyo ni verse.
Hii ni verse imeandikwa.
wewe umetuambia kabisa.
Hiyo ni mstari.
Wewe umetuambia unamwamini Yesu.
Hatukobani, hiyo ni verse ndio.
Ni
Ni verse.
Hiyo utasoma, mimi nitakupatia na wewe usome hiyo yangu na kuambia wako in form.
maneno, hii ni maneno ya Yesu.
Aya sawa, hakuna shida.
Kumbe ile kuna aya inapinga hii.
So haina shida, haina shida,
Kuna haya iko bado.
Oh, inapinga hii.
haina shida, haina shida.
Haya sawa.
Sikupinga, si mambo tu ni Bible.
Na uzima wa milele ndio huu.
Nataka tuelewane vizuri. So Yesu akituambia hivi inaonekana maybe katudanganya. Kwa sababu kuna ingine ambayo inapinga hii.
Inapinga hii.
Kwa sababu Yesu anasema Mungu ni mmoja wa pekee. Nikisikia neno pekee, mwalimu wa Kiswahili alinifunza, ukisikia mtu anasema naishi peke yangu, maanake hana wapili wake. So Yesu anapotuambia Mungu ni wa pekee, na yeye Yesu alitumwa na Mungu, wewe unatuambia hapa Yesu katukoroga kwa sababu Mungu ni watatu.
Yesu alitumwa. Yesu alitumwa na Mungu, si ndio?
Ndio imesema 17:3 maliza.
Alitumwa na Mungu kama nani?
Alitumwa na Mungu kama nani? 3:1 Waebrania.
Ai, babu
Ala, siko.
babu
Si lazima tuambie ndio tujue huyo Yesu ni
3:1.
Waebrania
Huyu baba ako mbali sana.
3:1 Waebrania.
3:1. Nilikuwa naona kama amefanya research kumbe yuko mbali. 3:1 inasema.
Ngoja kwanza. 3:13 Matendo ya Mitume.
3:13 Matendo ni ya Mtume.
Yesu ametumwa kama nani? Asikie vizuri.
3 3:13 inasema.
13 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Nataka aione na macho yake leo. Angalia na macho yako.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake
Huyu Mungu ndio wa Ibrahimu ndio Mungu wa Isaka na ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake, maanake mfanyikazi wake, mtumishi wake Ala, kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Yesu.
Wa Mungu.
So ametumwa atumikie nani?
Simesema hivyo ni Mungu.
Imesema ni mtumishi wa nani?
Lakini hujasema wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Yesu. Si ndio? Si umesema mzuri? Imesema hivyo.
Ni mtumishi wa Mungu. So ametumwa na Mungu awe mtumishi wa Mungu kwa sababu anafanya kazi.
Fungulie. Hiyo ni verse, hiyo ni Bible umesoma. Bado tutasoma. Hapo iko. Inasema Yesu, huyo Yesu ni nani?
Ni nani?
Hebu nisomee Marko 2:11.
Marko 2:11.
11.
Ai, kumbe Yesu anabadilika badilika. Ai, kumbe hakutumwa. Haya, Marko 2 ngapi?
11 anataka.
11.
2:11 mambo ni ya Marko. Inasema hivi. Haya, we Marko sema, nakuambia ondoka, ujitwike godoro lako, uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakastajabu wote, wakamtukuza Mungu, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Mpaka wapi?
Soma, sio hiyo nataka.
Ama hii sio hiyo.
Soma 3 hiyo 3:11.
Oh, haya Marko 3:11. Haya, wewe kuja tu Marko 3. Na pepo wachafu.
Twende.
Oh, kumbe ndio hii.
Si usome.
Ai, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka.
Iishe. Nani?
Sijui ni nani. Biblia hajaniambia. Inasema hivi, na pepo wachafu Kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Asante sana. Kwa ile Bible halali imeongea Yesu. Hapa hakuna. Hapa Yesu hayuko.
Tushuke chini.
Hakuna shida. Ngoja kwanza nimalizane na huyu, wala sina shida. Yeye anasema kuna Bible halali inasema ni Yesu, na hapa nadhani watu wako na smartphone na wako na smartphone, anaweza nifungulia Marko 3:11.
Kama kuna mtu ako na Bible mzuri atusomee. Hiyo verse 3:11 atusomee.
Mwenye ako na smartphone ambayo iko na Biblia.
Imekoti na kila pepo mchafu alipomwona Yesu.
Huyu anasema nini? Pepo mchafu ndio alipoona Yesu akasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Alipomwona Yesu.
Lakini ujue ni pepo wachafu.
Ni pepo wachafu ujue.
So wachafu ndio wanasema Yesu mwana wa Mungu au mapepo wachafu.
Pepo.
Pepo.
Maana na mimi si pepo.
Mimi sio pepo. Asanti.
So sisi tunaamini Yesu, maana kama pepo itatambua huyu mtu ni mwana wa Mungu, itatambua aje na pepo ako katika roho?
Asante, tuulize Yesu
Sisi tunaamini katika, wewe unaamini
Asante, haina shida.
Hapo aliwakataza.
Haina shida. Tuulize Yesu, je, hakuna shida. Tuulize Yesu, je, wewe Yesu ulikubaliana na wewe kuambiwa ni mwana wa Mungu? Rudia 3:11 uteremke mpaka chini.
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu. Akawakataza sana. Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Kumbe Yesu alipoambiwa yeye ni mwana wa Mungu alifanyaje?
Aliwakataza.
Hivi wewe ukiniambia mimi ni polisi, nikukataze, mimi ni polisi?
Ukikatazwa, unajua you are talking about humanity. You are talking about the spiritual life.
No, hatuna shida. Hawa ni pepo wachafu, wamekuja wakaambia wewe Yesu ni mwana wa Mungu, akawakataza. Mimi natembea hapa ukaniambia wewe fulani ni polisi, nikakwambia wewe hapana, nimekukataza. Hiyo ni jambo nalitaka ama sitaki?
Taki.
Kidogo brother. Hebu kidogo hapo, hebu kidogo hapo. Tusiendelea. So ngoja kwanza. So wewe katika imani yako pia unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Hawa ni pepo wachafu ndio wamemuita Yesu mwana wa Mungu, na chini tukaona amewakataza wasimudhihirishe. Pepo wachafu na Roho Mtakatifu, nani atakuwa mkweli zaidi?
Roho Mtakatifu.
Asanti. Tuulize Roho Mtakatifu, naye anasema Yesu ni mwana wa nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
Mambo ya Matendo inasema
Si umesema kwanza tuende kiroho hapa, kwa sababu hawa ni roho wachafu, tunaenda Roho Mtakatifu sasa.
7:55.
Hapo hiyo ni mzuri.
Asante, tusikie Roho Mtakatifu naye anasemaje.
Kumbe hii ni mzuri eh? Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Huyu ni Roho Mtakatifu. Usikie, sio roho hivi hivi ati mchafu. Roho Mtakatifu.
tena ni mtakatifu.
Rudia asikie.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema,
Tulia, ameona akisaidiwa na Roho Mtakatifu, sio roho mchafu, Roho Mtakatifu. Ameona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni ukweli uongo?
Si Bible inasema hivyo?
Ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Malizia chini.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema Rudia. Allah, Roho Mtakatifu anatuambia huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Wa Adamu. Na yeye
Lakini roho wachafu anasema huyu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Lakini Roho Mtakatifu anasema huyu ni mwana wa Adamu.
Wewe tufungulie Yohana kifungu cha kwanza na tuanze hapo hiyo 16 kuteremka.
Hii andiko umekubali.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Hii andiko unakubali.
Mimi nakubali.
Kumbe
Nitakataa neno aje?
Hakuna shida, tunaenda kwa hiyo kabisa, hatuna shida, hatuna shida, tunaenda kwa hiyo ingine.
Na hiyo ndo neno nafuata.
So hapa tushajua vitu mbili. So Roho Mtakatifu msimamo wake ni kuwa Yesu ni mwana wa Adamu, lakini roho wachafu msimamo wao ni kuwa Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu huyu ni Roho Mtakatifu.
kwa hivyo yote mbili unakubali.
Ona, wacha nikueleze kidogo. Hii Mungu unajua mwana Yesu alifanya kuvalishwa mwili wa mwanadamu. Ndo anahesabiwa kama sisi wote ni uzao wa Adamu. Unaona? Pia wewe unahesabiwa uzao wa Adamu.
Goja, kabla Yesu hajavalishwa mwili, alitoka wapi yeye Yesu?
Alikuwa neno.
Alitoka wapi?
Alitoka kwa Mungu.
Asante. Akitoka kwa Mungu kabla hajavalishwa neno, alikuwa mwana wa nani? Yohana 3:13.
Mbona maandiko yako kabla sasa hajavalishwa hiyo mwili unasema alikuwa mwana wa nani? Hebu sikia.
3:13 Mambo ya Yohana inasema. Angalia vizuri tu. Wewe ya pepo unakubali, ya malaika pia unakubali. Sasa nashindwa wewe uko pande gani?
Huwezi kana Mungu.
Muonyeshe vizuri hapo.
Ya pepo pia.
Mungu huko ni kufananisha.
Tumpeleke pole pole, haina shida.
Mungu anafanya
3
Sasa 13. Kama sijakosea.
Yohana. Wala hakuna mtu, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Nani huyu aliyeshuka kutoka mbinguni?
Yani mwana wa Adamu.
Allah, kumbe huyu aliyeshuka kabla hajavaa mwili, Biblia inatuambia ni mwana wa nani?
Swali ni
Sio mimi. Najua wewe tumeenda vizuri na wewe na nimeona wewe ni msomi. Wewe umeniambia Yesu alikuja akavalisha mwili. Na mimi nikakuuliza alitoka wapi ndio avae mwili? Ukaniambia alitoka mbingu.
Yesu alitoka mbinguni.
Asante. Na tukaona huyu aliyetoka mbinguni ni mwana wa So Yesu kabla hajakuja kuvaa mwili alitoka mbingu akiwa mwana wa Adamu.
Adamu. Mwana wa Adamu.
Sio mimi, ni Biblia.
Hiyo ni Biblia. Biblia ituoneshi huyo mtu wa mwili. Usiangalie mwili, atuangalie Adamu wa mwili.
Hivi Yesu anajifahamu? Ngoja kwanza.
Ni uzazi
kabisa, hakuna shida. Hivi Yesu anajifahamu yeye ni nani?
Unaona?
Yesu anajijua vizuri yeye ni nani?
Yesu? Yes, kwa nini asijijue?
Anajijua eh? Waacha tumuulize wewe Yesu ni nani? 1:49 kitabu cha Yohana. Wacha tuulize Yesu direct.
19.
Kuna haja gani tushinde tukizunguka na Yesu yuko? 1:49 kitabu cha Yohana, Yesu atuambie.
1:49 inasema, angalia vizuri. Nathanaeli akajibu, Rabi.
Nathanaeli amekuja kwa Yesu sasa live live, anamuuliza Rabbi. Rabbi maana yake mwalimu.
Wewe u mwana wa Mungu?
Yesu anaulizwa direct, sio mambo ati oh nilisikia. Anaulizwa wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Malizia.
Wala sio mapepo wanauliza.
Ni Nathanaeli ndio anauliza Yesu live, wewe ni mwana wa Mungu? Sikiza majibu ya Yesu.
Wewe u mwana wa Mungu? Ndiyo mfalme wa Israeli? Yesu akajibu ya kwamba kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini.
Ni kwa sababu nakuambia nilikuona chini ya mtini, wewe Nathanaeli ndio unaamini.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Kuna mambo makubwa utaona kuliko haya. Malizia.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka.
Yesu anawaambia amin nawaambia mtaziona mbingu zimefunguka.
Na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akajibu yeye, utaona malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa nani?
Mevuka.
Rudia.
Si amevuka, imesema mwana Yesu alisema unaamini kwa sababu nimekuambia na nilikuona chini ya muti, nilikuona kabla sijakuona macho yangu, nilikuona nilikuona, ndio unaamini mimi ni mwana wa Mungu.
Hajasema unaamini, anajibu hiyo swali. Ngoja, anasema malaika wa Mungu wanakwea na kushuka, malaika wa Mungu wanakwea na kushuka juu ya mwana wa nani?
Usikatae Kwani imekuwa moto?
Soma. Maiki itakuwa moto tu, haina shida.
Kwanza nataka asome hiyo part ya Mungu. Yesu aliambia.
Rudia yote alafu umalize. Rudia yote.
Alijibu.
Haya, ngoja basi usichemshe kidogo kidogo tu.
1:49.
Chemshe mapema. Ni mapema. Inasema hivi, Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu?
Swali aliyoulizwa, wewe ni nani?
Wewe u mwana wa Mungu.
Anafaa jibu ndio au la, si ndio?
Oh, kumbe unajua. Ndiyo mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akawaambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Swali ilikuwa nyepesi. We ni mwana wa Mungu? Yeye anajibu malaika wa Mungu wanakwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na ameulizwa, je, we ni mwana wa Mungu? Angesema malaika wa Mungu wanakwea na kushuka juu ya mwana wa Mungu. Hajasema hivyo, amesema juu ya mwana wa Adamu. Sasa hivi tuseme Yesu hakujielewa?
Ona, unajua Yesu kila alikuwa anajaribu kuonesha watu, maana ako na mwili wa mwanadamu.
Ni lazima ongee kama na utu wa mwanadamu.
Hiyo ni maelezo.
Hii ni maelezo, hii ni maelezo.
Maelezo unapanga panga mwenyewe.
Hii ni maelezo, tulia. Mwache tu. Hii ni maelezo.
Wewe fungua hiyo tu bado.
Tulia, tulia. Wacha tu. Tulia. Hii ni maelezo unaeleza kivyako. Kwa sababu Yesu tukimuuliza yeye, Yesu wewe ulivaa mwili ama wewe ni binadamu? 8:40 Yohana.
Sikiza hapo sasa.
Yesu anajibu maswali direct.
Wewe hujui kuliko Yesu.
Nini?
Wewe hujui kuliko Yesu.
8:40.
Mimi nataka
Sasa ni kama
8:40 inasema mambo ni ya Yohana.
teremka hizo nyanya.
Sikiza vizuri eh. Na nilikwambia usichemshe.
halafu na nyinyi bado mnipatie muda. Ukisoma Bible na mimi nakupatia verse yangu na nisomee.
Hamna shida, si nimekupa nafasi kubwa sana. Lakini umetufurahisha sana sisi Waislamu kuwa mtu akisoma Biblia kuna hii ya kupinga hii. Yaani wewe umetufurahisha sana ili Muislamu kesho akituambia msikitini anataka kuwa Mkristo, tumwambie ni kweli umeenda mahali hii inapinga hii. Kwa sababu kwa Qur'ani hakuna aya inapinga aya nyingine.
Kwa Bible haipingi.
Hakuna. Kwa sababu Yesu anasemaje 8:40 Yohana?
8:40 inasema
Lakini sasa
lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
malizia. Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu aliyewaambia ule ukweli wa Mungu.
Mtu ambaye nimewambia yaliyo ya kweli niliyoyasikia kwa Mungu. So Yesu ni mtu anasikia maneno kwa Mungu, ndiye akaingia kitu tunaita nabii. Maanake ni mtume wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Umenielewa? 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 So stand yetu kama Waislamu, sisi hatuna stand mbili, sisi tunaamini Yesu ni binadamu, ni mwana wa Mariamu. So labda uwe na swali nyingine ya ziada uko nayo.
Mimi nataka mnisomee hiyo Yohana 3.
Umetoka huko.
Usome 16 hadi mstari ya mwisho.
Anataka 16, Yohana 3:16, alafu ainjike swali yake tuende kwa maswali mengine yao.
John 3:16. John 3:16. Haya. Ai, ili ufurahi sio? Wacha tufurahi tu. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
17.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Maana Mungu alimtuma mwana huyo Yesu.
Wewe usiongeze Biblia yako, hajasema Yesu.
Imesema mwana. Tulia, hata sina shida. Aliye mwache huyu ndo nini vizuri. Haina shida. Biblia sio Yesu tu imeita mwana. Biblia kuna watu wengi sana imeita mwana katika waandishi wa Biblia. Tena imewaita wana wa Mungu wengi sana. 5:9 kwanza kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5 inakuchanganya bure.
Unajua labda hii neno mwana linampa tatizo. Waandishi wa Biblia walioandika walitumia neno mwana mpaka kwa mtu mzuri. Yaani kama wewe unafanya vitendo vizuri, wao katika uandishi wao walikuwa wanaita wana wa Mungu, lakini ni uandishi wao. 5:9 na umuonyeshe hapa.
Angalia hapo. Hii ni Mathayo 5:9.
5:9.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. Unasikia Biblia inasema heri wanaopatanisha, maana hao wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. So Biblia kutumia neno mwana ilikuwa inatumia zaidi, sio hapo. Hata Yakobo huyu anaitwa Israeli, bado Biblia ilimuita mwana wa Mungu ambao sisi hatuamini. 4:22, tulia. 4:22 tena inasema ndio mzaliwa wa kwanza kutoka 4:22.
4:22 Kutoka.
So neno mwana limetumika sana katika Biblia, na I think ni vitu watakuja pia wakirekebisha, kwa sababu Biblia inatoka na version nyingine.
Angalia hapa. Hiyo isikusumbue.
Unanipata vizuri eh? So kuna versions zinakuja inarekebisha hii. New version standard inakuja inarekebisha. Unaona? Wanakuja wakirekebisha pole pole kwa sababu wanaona maybe kuna hii mistake iliingia, wananyofoa wanaweka nyingine. Na saa hii kuna moja nasikia inaandikwa chini ya makanisa yote, kwa sababu Popo amehusika na ule mkubwa wa Anglican amehusika na wakubwa wa SDA wamehusika, wote wamehusika, ambao inatoa zile verse zilikuwa zinasema mwanaume asilale na mwanaume mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wasaizi kubali. Sasa ili wanaangalia generation ya after 40, 50 years to come, wasije wakapata ikawa kuna kipingamizi. So wanazinyofoa, kuna Biblia inakuja mpya ambayo itasambazwa. Na ndio ukaona Pope juzi akasema Katoliki yote nimetoa ruhusa, mwanaume akija anataka kuoa mwanaume mwenzake wafungishwe. Sio mimi nimesema, ni Pope amesema.
Ni popu ama ni Mungu alisema?
Ni Pope. Nimekuambia ni Pope, sio Mungu.
Hivyo ndivyo
Na Pope ndio kiongozi wa Katoliki.
Wa makanisa Katoliki.
Unanipata vizuri eh? Na kama Anglican ndio mkubwa wa Anglican zote.
Baba wa makanisa.
Pope saa hii ana uwezo wa kufuta father wa Kenya.
Popu akimwambia nenda nyumbani anaenda, na popu ana ruksa ya kufunga kanisa ya Kenya. Unanipata kwa nini? Kwa sababu yeye ndio president wa hizo makanisa, tofauti na misikiti. Hakuna mtu hata kama ako Saudi Arabia ama wapi anaweza funga msikiti ya Kenya, kwa sababu misikiti haiko chini ya mtu binafsi, iko chini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tulia kwanza tusikie andiko, sije ukachanganyikiwe eh? Manake sio mimi nilisema ni popu eh? Usije
Popu amesema, angalia kwa mtandao.
Na ni kiongozi eh? Sio mimi. Na pia kabla hajasema mkubwa wa Anglican ndio alianza. Akasema kanisa zote za Anglican wanaume ruksa kuoana wanaume kwa wanaume, ambao kwa msikiti huwezi pata.
Hapo kidogo naweza kuambia huyu ni mwanadamu, si Mungu.
Ni mwanadamu.
Oh, kumbe ni
Haya,
Si Mungu.
mwanadamu na ni kiongozi ya dini na ni mwanadamu, anafanya vile anavyotaka.
sikiza habari sasa. Soma 4:22. Kama ingekuwa tulia, kama ingekuwa ni binadamu na Wakristo wote saa hii wangemtoa na wangemkana.
Vile utarekebisha kiamuzi.
Wangemtoa pale.
Kama ingekuwa ni mwanadamu na hana uwezo, wangemkana na Katoliki zote wamweke X. Lakini kwa sababu hawana uwezo, yeye ndio kusema, wao ndio waanzilishi wa hizo kanisa. Huwezi mtoa mwanzilishi wa hiyo kitu hata akifanyaje, kwa sababu yeye ndio kidume. Amesema hivyo na sasa yeye ndio anatawala. Hata kesho akisema hivi mtamuacha tu. Kwa sababu gani? Yeye ndio mwenye hiyo kitu. Kwa mfano mimi na kampuni yangu, nimefungua kampuni, nikuje nikuweke kofi, huwezi funga hiyo kampuni kwa sababu kampuni ni yangu.
Hiyo ni kweli.
Oh, kumbe ni
Unaona ni kweli eh?
Kweli.
ukweli.
Wewe ni msomi, mimi najua unaelewa vitu. 4:22.
Ai, 4:22 mambo ni ya Kutoka inasema.
Unajua ukidili na msomi inakuwa rahisi. Hata kunaga vitu mingi yeye anakubali.
Lakini sasa shida alikubali maneno mbili. Inasema hivi, nao mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Unasikia? So huyu Israeli, unamjua Israeli ndio Yakobo.
Yakobo.
Ndio.
Akabadilisha. So Mungu anamwambia nani huyu Musa, ukienda kwa Farao mwambie huyu Israeli Yakobo ni mwanangu mimi Mungu, tena ni mzaliwa wa kwanza wangu. So Biblia iliwaita wale watu wazuri wana wa Mungu, ambao ni makosa. Sisi katika Qur'ani tumekatazwa kuita, kwa sababu sisi ni nani? Qur'ani 4:171.
Angalia hapo sasa. 471 inasema, enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Yesu. Na ni kiumbe
iliyoumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kama unaona. So sisi katika imani yetu Waislamu, sisi imani yetu tunaambiwa viumbe vyote, shetani
Binadamu,
awe binadamu, awe inzi, iwe malaika, iwe nini, tunaambiwa ni viumbe wa Mungu.
malaika, wanyama.
Alafu roho zao zote zimetoka kwa Mungu. Roho ya shetani imetoka kwa nani?
Simetoka kwa Mungu.
Roho zote ziko duniani zimetoka kwa Mungu. Lakini sisi wote ni viumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu sio hana kitu tunaitanga, wazungu wanaita gender. Mungu hana gender. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Na sisi wanadamu tumeumbwa kwa jenda, mwanaume na mwanamke. Hata miti iko ya kiume na ya kike ili tuzaane. Lakini Mungu kazi yake ni kuumba, na ndio unaona binadamu hana uwezo wa kuumba kwa sababu huo uwezo ni wa Mungu, lakini binadamu ana uwezo wa kuzaa akisaidiwa na Mungu. Unapata vizuri? So sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu na ndio stand yetu. Una swali nyingine ya ziada?
Acha nikuje kesho.
Ukuje kesho. Asante sana. Ona tumepelekana na wewe, wewe ni mtu msomi.
Bana.
Hakuna kunini amesema atakuja kesho, na kuna mtu alisumbua hapa na swali.
Sasa tungeuliza swali moja ama mbili.
Wewe utauliza kesho. Wewe mondo wa musi utauliza kesho. Mimi najua sababu yake ni gani. Utauliza kesho. Huyo atauliza kesho. Watu mwachieni huyu kesho, si ndio? Aulize kesho tu akiwa vizuri. Mimi najua ni sababu gani nazuia asiulize leo. Maswali yake atani
Njoo bana, wacha kujificha. Huyu tulikuwa naye jana hapa na alikuwa na maswali mazuri.
kuna mwingine hapa alikuwa ameongea sana.
Njoo bana. Njoo, huyu ana swali mzuri bana.
Kuna mwingine aliongea mpaka nikamwambia atulie tumalizane na huyo akuje sasa. Alikuwa anamkosoa huyo na huyo ni msomi.
Ule amechomoka.
Oh, so amechomoka. So ilikuwa anaongea tu na ndio hivyo.
Mpe nafasi huyu Mkatoliki.
Haya.
Asante kaka.
Kutoa msalaba.
Hata wewe Mkatoliki.
Yes.
Na sadiki, na sadiki mina sa wewe hata hukuwa hivyo. Unaona wewe sio Katoliki wewe. Hakuna vitu kama hiyo. Sisi tulikuwa huko tunajua venye zilikuwa zinaenda. Sasa wewe huko huko, wacha kujiingiza mahali huko. Kaka wanakuita nani?
Achi. Achi.
Achi. Aha. Kesho Uruchu.
Aya, sawa, kesho.
Wanakuita Achi. Aya, Achi, naona jana tulikuwa na leo, sijui kama uko na swali ya ziada ama umeamua kuwa Muislamu.
Bado sijakufa roho Kikristo.
Aha, una swali ungependa kuuliza Waislamu? Lengo na makusudi hapa ni kwa ajili ya kuelimishana, na nadhani jana ukienda kusoma Biblia kuna kitu umegundua.
Sikusoma Biblia.
Au kusoma? Sasa wewe unaona, na nilikuambia uende usome vizuri kuhusu sanamu na nini vitu kama hizo, kama Mungu anakubali, na mambo ya pombe nilikutuma na hukufanya research. Haya, uliza swali ya leo.
Niko na swali.
Aha.
Waislamu mbona mkienda kuabudu mnaweka wanawake kando na wanaume kando?
Oh, asante. Waislamu tukienda kuabudu tunaweka wanaume kando na wanawake kando. Kwanza, kitu ya kwanza, wanaume katika Uislamu na mafunzo ya Uislamu, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Mpata vizuri eh? Qur'ani 4:24 kama sijakosea. Ni 24 ama 34? Qur'ani 4:34. Qur'ani 4:34. Aya wanaume
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Kwanza wanaume ndio walinzi wa wanawake na pia ndio viongozi wa wanawake. So wanaume tunakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Pata tukienda kama kiwanja ya Idi, wanaume ndio wanafaa kuongoza ibada yoyote. Sawa eh? Sio wanawake kuongoza.
So hamkwangi kwa separate rooms.
Kwa separate room tunakuanga kwa msikiti. Kama msikiti imejengwa, wanaume wanakaa pande yao na wanawake pande yao. Tukienda kwa kabisa ya.
Hall yao, hall yao, hall.
Lakini anayeongoza
Hivyo sasa mta protect aje? Yes, kuongoza ni mwanaume.
Kwani ni vita?
Kwa nini?
Kuna vita.
Kwa nini? So mta protect aje na mko kwa hall yenu na wao wako kwa hall yao?
Tunawa protect kwa sababu tukiwaweka kwa hall moja, wanaume wakiingiana na wanawake kutapatikana na mambo ya zinaa. Kuna mtu atakuja pale kwa msikiti, hajakuja kwa ajili ya kuabudu Mungu, ni kwa sababu aliona kuna kamrembo, na ili akapate lazima aingie pale kwa msikiti ili aweze kukakaribia. So tunawa protect na mambo mengi kama hayo. Ndio unaona wanawake wanakaa pande yao na wanaume pande yao. Wakimaliza ibada, kama ni mambo mengine ni huko nje, sio katika sehemu ya ibada. Kwa sababu kuna mtu hata kanisani anaweza kuja hiyo Katoliki yako, lakini hana haja ya Katoliki. Aliona Jeni na akaona Jeni ni mzuri, na siku atapata huyo Jeni harudi tena kwa hiyo Katoliki, kwa sababu amepata kile alikuwa anataka. Amepata. So Mungu ameweka utaratibu wake, na kuna kitu inaitwa ushuu katika sala. Ushuu maana yake ni ile concentration katika sala. Sawa eh? Hauwezi kuconcentrate wakati dada Jeni ako hapa amekudungia ka miniskirt, na wewe ni mwanaume ambao hauna magonjwa, yani hauna labda ati mashini yako labda haifanyi kazi. Kama inafanya kazi, mwanaume akiona mambo yake inaanza kuharibika. Si ndio hiyo mwanaume nomo? Hiyo nao sio siri. Unajua hapa hatuongei ati na malaika wako mbali, ni wanaume. Unanipata vizuri eh? Na hata hao wanawake unaona wengine wanavaa uchi uchi, hawavai ati kwa sababu yao, wanavaa kwa ajili ya wanaume.
Wanaume.
Unaona mtu anatembea tu hivi anataka tu aangaliwe, na akiona aangaliwi anarudi hapo hapo aone kama utamwangalia. Unanipata vizuri? So ndio unaona wanawake wanavaa vizuri na wanakaa kando, kwa sababu wakati wa ibada ni kuconcentrate, sio mambo ya kuchanganya. Na ndio tumefunzwa na mitume.
Sasa kama kwa Catholic, swali lingine, kwa Catholic tuko na sala tofauti tofauti ya kukula, ya kabla ulale, ya asubuhi, ya jioni. Kwa Islamu mko nazo ama?
Ati sala ya kukula.
Yaani kukula uombe kukula kabla ukule uombe kwanza.
Kwanza mimi sasa kuelewa.
Kuna sala ya kusali kwa wagonjwa, kuna sala tofauti tofauti.
Mimi nakuelewa vizuri. Kwa kitu ya kwanza sisi Waislamu kama ni chakula imekuja hapa kwa meza, hakuna mambo ya kuenda kuomba kwa sababu tayari Mungu amekupa hii chakula. Sawa eh?
Na iko hapa.
Na iko hapa.
Kitu unachoomba ni kile kitu hujapewa, sawa? Sisi chakula ikiwekwa hapa, tulia, ndio nakueleza.
Yaani ni si ati unaomba ingine.
Sasa umeniuliza, si umeniuliza wewe, umesema nyinyi mnaomba mkiona chakula, oh Baba, tunarudisha shukurani kwa sababu umetupa chakula.
Na chakula iko hapa.
Sisi hakuna hiyo. Sisi tumefunzwa chakula ikija unasema bismillahi, basi unaanza kukula.
Naanza na jina ya Mwenyezi Mungu.
Unaanza na jina ya Mwenyezi Mungu na unaanza kukula.
Si hakuna tofauti.
Sio mambo ati tufunge macho tufanye.
Si ni kama tu kusema tu asanti. Eh?
Nyinyi mkiona chakula mnasemanga asante.
Yaani ni kama tu kusema asanti kwa leo umenipea leo. Eh? Kitu kama hiyo.
Sasa wewe umeniuliza sisi Waislamu, na ndio nikakwambia sisi chakula ikija hatuna ati hiyo maombi mengi ama nini, hapana. Tunasema bismillah, tunachukua chakula tunaanza kula kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tukimaliza tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu kwa sababu tusaa kula.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo kushukuru.
Kwa sababu
Hiyo kushukuru sasa ndio sisi.
goja, sasa sikiza. Sisi tunashukuru wakati tumekula, ndio tunasema alhamdulillah kwa sababu tayari isateremka. Sasa wewe unashukuru alafu ikikunyonga na bado haijateremka.
Na hata hujashuka.
Allah! Si ama kutokea vurugu chakula ipigwe teke. Sisi kwanza unasema bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu unakula, ukimaliza unasema alhamdulillah. Maanake umepata kikulaji na umekula vizuri, haijakunyonga na imeteremka, unamshukuru Mungu alhamdulillah.
Yaani chakula iko juu ya meza alafu unaanza kuomba.
Unaona? Sasa chakula iko juu ya meza alafu unaanza maombi, hapana.
Na iko hapo juu ya meza.
Lakini
Unashughulikia. Sasa hiyo ni kwenu Katoliki, wala sina tatizo. Wewe umesema ni kwenu Katoliki, lakini kwetu Waislamu tunafanya hivyo.
sasa okay, sasa
Tunasema bismillah, unakula chakula alafu unasema ukimaliza alhamdulillah, maana yake unashukuru Mwenyezi Mungu umepata riziki ya leo na umekula iko kwa tumbo.
Na umeshiba.
okay, sasa hiyo ilikuwa tu mfano.
Na nipata vizuri eh?
Sasa mko na sala tofauti tofauti ama ni kama hizi kanisa nyingi nyingi hizi zenye zimetokea, unakutana tu ni kuomba na kujipa shughuli.
Sala nyingi aje, sisi tunasali sala tano kwa kila siku na kuna
Achana hiyo. Kuomba mlisema mnaomba mara 5 asubuhi, saa 6, saa 4, saa 7 jioni, saa 4.
na
Sasa sisi kwa Catholic tuko na Sadiki, Baba Yetu, Salamu Maria.
Na ujue unaongea na former Catholic hapa eh? Ukienda pinde tu kidogo najua.
Si ndio? Si ndio? Salamu Maria,
Kwanza hiyo salamu Maria. Nirudi hapo kwa ngoja.
pia kwanza, ngoja kwanza nijibu
Wacha
Aha.
kwanza.
amalize.
Aha.
Sasa mko nazo mingi kama sisi ama mko na tu sala maombi moja tu, like mnaomba random, hatukuze baba baba baba.
Sisi hatunanga hiyo kuomba random. Tumewekewa wakati maalum wa sala. Sala iko na wakati wake maalum, lakini dua ni wakati wowote. Dua unaweza fanya ukiwa umefukaa kwa biashara yako, ukaambia Mwenyezi Mungu leo nifungulie angalau niuzie watu nipate riziki ya leo. Hiyo ni dua. Kuna tofauti ya dua na sala. Sala ni kitendo, unaenda unaingia, unatawadha, unafanya, unasujudu. Hiyo ndio kitendo ya sala. Unasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na dua ni wakati unaketi unafanya dua wakati wowote. Unaweza keti ukafanyia mamako dua, ukamwombea Mwenyezi Mungu amuhifadhi mamako, amuondolee magonjwa. Hiyo ni dua, hiyo sio sala. So sisi tuna dua na kusala.
Haunipati.
Sala ni tofauti, na ndio sikupati kwa sababu unaguzaguza juu. Nilikuwa nataka ukuje kwa swali exactly kwa sababu sijakupata na kama kuna Mkristo anampata atanieleza.
Swali yangu ni
Wewe unajua kile kitu nimeona unafanya, wewe unaona kama sisi ni watu wa hizi kanisa zingine. Na ndio ukasema ama mnyinyi mna swali random kama hii kanisa nyingine para para para.
hapana. Hapana. Sasa Catholic tunaomba, si ndio? Tuko na sala tofauti.
Mnaomba ama mnaabudu?
Yaani in short tuseme mko na service.
Mnaabudu, mnaomba.
Yaani kama kwa service, yes.
Aya, kwa mfano nataka tuende vizuri sasa.
Tuseme tumeingia kwa service.
Hii service mkiingia, mnaingia service saa ngapi na imeandikwa wapi?
Sisemi hiyo.
Sasa
Au niulize swali yangu. Catholic tuko na Baba Yetu, Salamu Maria na Sadiki, atukuzwe.
Sisi hatuna hiyo, sisi hatuna hiyo.
Hizo mingi mingi hamna hiyo.
Hatuna hiyo. Baba yetu uliye mbinguni, hiyo hatuna. Hatuna ati Mariamu, ati tunasema Maria mtakatifu uliojaa neema utuombee sisi na wakosefu wetu.
mama wa Mungu.
Maria mtakatifu mama wa Mungu. Hatuiti mtu mama ya Mungu kwa sababu Mungu hana mama. Hiyo kwanza ni uongo.
Sasa si haya.
Hiyo ni uongo wa hali ya juu. Mungu hana mama. Na wewe unatuambia unafanya hiyo sala. Na sala ya Maria mimi nimeisoma tena, nimeenda ile nini, nimeenda Sunday vizuri, nafunzwa nini hiyo nini yote kusema ati Maria mtakatifu mama wa Mungu. Nilipochunguza nikajua Mungu hana mama. Nikaondoka hiyo. Hiyo tena ni uongo ya kudanganya watu. Mungu hana mama. Wewe kwa akili yako Mungu ana mama?
Kulingana na Bible na naamini.
Unaamini Mungu ana mama?
Sasa kama Mungu ana mama, si afadhali uabudu huyo mama ya Mungu?
Sasa si ati kuabudu mama wa Mungu. Yani Yesu, Mungu alitumia Maria kuleta Yesu kwa dunia in form of us, so that asikuje in form of spirit, so that yani I interact na sisi wenyewe.
Lakini tusiende kwa story nyingi. Je, kwa Biblia kuna mahali inasema Mungu ana mama? Hiyo ndio Biblia, nadhani ndio mnaiamini. Tuache hii story nyingi na doctrine za kanisa. Je, kwa Biblia, kwa sababu mimi Muislamu naamini Mungu hana mama na Mungu hana baba.
Mama wa Mungu patieni kwa Biblia.
Sasa wewe kwa sababu Katoliki na unasema Mungu ana mama, lete imprimatur ya Katoliki atupatie mahali Mungu ana mama.
Lete imprimato hiyo ya Wakatoliki, lete hiyo. Hii lete hata kupatia
Manake hii kusema Mungu ana mama ni shiriki hii.
hii ndio imprimato ya kwenu.
Hii kwanza ndio shida kubwa sana. Mungu hana mama.
Haya, toa.
Hata kuna Wakristo wengine hapa waamini Mungu ana mama.
Toa mama ya
Sijakalianga Bible sana, lakini
Sasa na mlitoa wapi Mungu ana mama?
Bible inasoma
Ndio nikakwambia hii kusema Mungu ana mama, tulia.
inasemekana Yesu.
Tulia kidogo, ndakupa nafasi. Hii kusema Mungu ana mama, hii ni kitu ilikaliwa na Warumi, wa Roma. Na ndio unaona kuna kanisa zingine wamekataa Mungu hana mama. Kwa sababu wanajua hii imani ya kusema Mungu ana mama ni imani wa Warumi ambao ni wapagani kusema Mungu ana mama. Mungu hana mama. We Mungu atakuwaje na mama? Si afadhali tungeabudu hiyo mama ya Mungu.
Hai.
Mungu hana mama, wala Mungu hana baba, wala Mungu hana brother, wala Mungu hana watoto wake, hana family.
Family. Hai babu
So hii ni mafunzo ambayo haiko kwa kitabu. Ndio nikakwambia kwanza hii tukiingia hii ya Katoliki hii tunamaliza. Kwa sababu kwanza kuna mtu ako pale Vatican, huyo pope huyo nilikuwa nazungumza, mnamuita baba?
mtakatifu.
So, nilibackslide, niliwaambia nilikuwa nime backslide kidogo.
Sema bwana.
Ala, sasa hivi ume backslide kutoka kwa Katoliki.
Nilikuwa nime backslide.
Kwa dakika hii. Kwa dakika hii.
Unasema ame backslide, ameona hapa ni basito.
Nimeanza kurudi kanisa, nimeanza.
Ndio umeanza kurudi rudi. Kwanza ni makosa kuita ule baba mtakatifu. Ule sio mtakatifu, ule ni Mreno, sijui ni Mreno ama ni Mfilipino.
Ni Filipino ama ni Mtaliano labda?
Ule ni mtu si mtakatifu bana, sijui Muitaliano, sijui ni ule si mtakatifu, ati baba mtakatifu hapana.
Tena tusomee kwa Biblia yake.
Ule ni binadamu tu. Usije ukamuita tena mtakatifu kwa sababu yeye sio mtakatifu. Unaelewa?
Nakupata.
So na usiseme Mungu ana mtoto.
Mtakatifu anasema wanaume waoane.
Ai, lakini hiyo ilikuwa story
Haya twende.
Ni story yake, tuache hiyo.
yake ya ajabu.
Sawa.
Injika swali lingine, manake maswali naona ni mengi sana hapa. Lakini ya kusema Mungu ana mama, hiyo ni uongo. Mungu hana mama. Na hakuna hata Mkristo anaamini Mungu ana mama hapa, labda wewe tu.
Hey, Bible kuna umesema kuna version nyingi za Bible. Pengine hii Bible yenye mko nayo haija indicate hapo, lakini
Una version unaweza tuletea inasema Mungu ana mama. Kama utatuletea kesho, mimi sitahubiri hapa tena, ambayo inasema Mungu ana mama yake. Mama yake ni fulani fulani.
yani kwa dunia tunaamini alikuja kupitia Maria. Unapata, unaniget? Alikuja kupitia Maria.
Huyo ni Yesu.
Huyo ni Yesu. Yes.
Sasa kwa nini mkamweka Mariamu ni mama ya Mungu?
Kwani Yesu ni Mungu?
He. He, he.
Ati yeye, angalia. Unajua nimekuambia katika hiyo katekism ambayo umeanza kutueleza sana, nikakwambia hiyo iko wrong. Kusema Maria mtakatifu mama ya Mungu, hiyo ni makosa. Hata huyu msabato anakubali hiyo ni makosa. Mimi namjua.
Ndio huyu.
Anakubali Mungu hana mama. So hiyo katika Katoliki hiyo inafaa uende uulize father hivi father, na ukiuliza utafukuzwa, uulize father hivi father, hivi Mungu ana mama? Hebu father niambie, tuko wawili, hebu niambie tu kivizuri, hivi Mungu ana mama? Atakwambia wewe inaonekana umepagawa na mapepo wewe. Kwa sababu anajua umegonga palipo. Muulize hivi father, tuongee reality, tuko wawili. Hivi Mungu ana mama? Kwa sababu wewe unatuambia tuende tuseme tena, ilikuwanga tukienda Alhamisi ili upate kupata kipaimara Sunday. Unaenda unaambiwa lazima uende kutubu kwa father, anaweka ile kachemba yake pale. Na sasa CID sijui walikuwanga wanaitumia saa zingine, manake pale kama wewe ni mwizi unapiga magoti, unaambia father, mimi nilikuwa mzinifu, nilizini na mke wa jirani na nini, anakuambia nenda useme Maria mtakatifu mara 10, enda useme baba yetu uliye mbinguni mara 30, enda useme hivi, anasema mwanangu umesamehewa. Nikajiuliza mimi na ujinga yangu, mimi naenda kuambia binadamu mwenzangu makosa yangu? Wewe unafaa kuambia Mungu makosa yako, sio binadamu kama wewe, na yeye makosa yake anaambia nani? Unajua kuna vitu vingine you must use your brain. Wewe unaenda kumwambia ulizini ili akusaidie na nini? Kwanza katika Uislamu ni haramu kutangaza makosa yako. Kama wewe umezini, kwenda kuambia mtu mwingine nimezini, tena unaongezewa ile dhambi, kwa sababu wewe ni kama mtu unajifaharisha na madhambi. Ukifanya dhambi hufai kueleza mtu, inafaa uombe tauba kwa Mungu peke yake na ufiche watu wasijue.
Lakini wewe unazini alafu unaenda unaambia yule father, mimi nilizini na mke wa jirani mara tatu. Na sasa hii lakini huko unajua pole lakini eh. Alafu ngoja nimalize, alafu utauliza hiyo swali yako. Ule father anaoa?
Bado.
Bado hajaoa ama aoi?
Aoi.
Aoi. Kwa nini aoi baba?
Na wanawake wako wengi
Si kuna askofu, si unamjua? Tulikuwa ya wakati wangu nadhani askofu alikuwa Dingi mwana wa Nzeki. Nadhani ni hiyo kipindi alikuwa huko Dingi mwana wa Nzeki. Si anaitwa askofu?
Sina hiyo fomu.
Ah, si unajua askofu Katoliki hata sasa kuna ule askofu mkubwa. Ah, wanaoa?
Bado.
Sikiza Biblia inasemaje? 3:1 kitabu cha nini? Mnapinga mpaka Ya Katoliki 3:1 wa Timotheo.
Biblia yenu ya Katoliki eh? Ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Asante. Tena hiyo kazi ya askofu ni nzuri kwa sababu kuna kagari, kuna chakula, kuna nini. Ehe.
Noti pia iko. Inasema hivi, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Allah. Kumbe Biblia inasema ule yako kule anafaa kuoa.
Anafaa kuoa.
Kuoa.
Kwa sababu hebu kakangu, unajua hapa tunafunguana akili eh? Tunafunguana akili. Hivi wewe si ni Mkatoliki, si ndio eh? Sasa tuseme wewe amekufungisha ndoa, si ndio?
Yeah.
Alafu wewe umekosana na bibi yako, wewe sasa umekosana na bibi yako. Alafu ukaenda ukapeleka kesi kwa father. Na father hana bibi.
Na hajui shida
Na hajui shida ya bibi. Atatatuaje na hajai hata kaa na bibi akajua kama bibi anaweza fanya makosa?
Sasa ndio maana wanaenda shule kwanza.
Sasa shule huwezi soma, shule inatakana uoe ukae na yeye ndio ujue. Mambo ya shule ni tofauti. Hawa watu usipokaa nao nyumbani huwezi patia mtu advice. Na ndio unaona wewe ukioa hauwezi kwenda kwa bachara kumuomba ushauri. Unatafuta ule mzee ako na mke na amekaa kaa naye kama miaka 10 hivi, unaenda unamwambia hapa mimi tunakosana. Hivi mtu anafanyanga aje? Kwa sababu gani? Ako na Experience.
experience.
Lakini wewe unaenda kwa father, father mwenyewe hajaoa, hata hajui mambo inaendanga aje, hata hajuangi huyu mtu anakaanga aje. Alafu wewe unaenda kumwambia tumekosana, atakusaidiaje?
Ai.
Hawezi. Sasa ndio unaambiwa awe na bibi ili wewe ukikosana unaenda ukimwomba ushauri atakupa, kwa sababu anajua nyumbani saa zingine bibi anaweza kuwekelea makofi. Unaona? So unaenda kuomba nini kwa ule mtu ambaye ana bibi ndio anaweza kusaidia. Hata sisi tukilelewa ulikuwa unaona vijana wanaomba ushauri kwa wazee. Kwa nini wazee wako na experience ya maisha? Huwezi enda kuomba ushauri kwa kijana mdogo kukuliko, hana experience, sawa eh? So kuwa Muislamu uokoe na nafsi yako na moto wa jahannam.
Bado.
Bado eh? Haya, acha tu Lete hiyo swali lingine.
Swali lingine. Mnaamini kuna hii nini kwa Waislamu yani? Mnaamini kuna kuanga na uchawi, uganga?
Uchawi huko katika Uislamu watu wanaamini uchawi huko. Tulia kwanza.
Na kama iko.
Nataka nikupeleke
Ngoja kwanza, na kama iko kwa Uislamu kuna bado mko na manabii wenye wanakuanga na ile roho ya kutoa uchawi hivi like.
Asante. Kitu ya kwanza kwa Uislamu hatuna nabii. Na ukipatikana bokora utakula. Kwa sababu hiyo ni mchezo unacheza. Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufunza uchawi upo, na uchawi ukija mnafaa mfanye nini. Kuna kitu inaitwa ruqya ya kisheria. Unaenda kwa mashehe wanakusomea aya za Qur'ani, hiyo uchawi inaondoka, kwa sababu wanamstakia Mwenyezi Mungu na hakuna mtu ako above Mungu. So mwenye alikufanyia uchawi inabidi iondoke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hatuna ati manabii. Ati mtu anakuambia mimi ni nabii naongea na Mungu usiku, uongo.
Wewe.
Ah, ni mtu anatafuta unga.
Sasa Pia hawa manabii wenye tunasema manabii wa Kikristo wanatoa mapepo kwa kutumia kwa jina la Yesu Kristo.
Na nipata vizuri eh? Ah, hebu nishikie hapa. Kumbe wanatumia jina la Yesu.
Ama
Na ndio wanasema pepo toka in the name of Jesus.
Oh.
Yesu! Ah, watu unasemaje kuwahusu 7:21 Mathayo? Yesu aliwajua atakuja tu.
Hey.
Na ndio ukaona hata wengine walikuwa pale Shakahola tu. Alafu kuna kitu moja na mimi ningependa ujue, Katoliki kwanza hakuna hiyo. Hakuna hiyo kutoa mapepo. Alafu wewe nakushangaa, wewe ni Mkatoliki ama ni watu hao wengine? Kwa sababu Katoliki hakuna hao manabii wako.
Asini.
Ngoja tuende.
Tunaona tu kwa nini?
Wachana nao wa nje. Unajua kwanza nataka ni deal na imani yako. Wewe ni Mkatoliki. Ukakatoliki mimi nilikuwa huko. Kuna hao manabii?
Hakuna.
Sasa na wewe ulitoa wapi mambo ya kutoa roho ati nani?
Si tunaona.
Oh, hii unaona huku nje nje. 7:21 kitabu cha Wale wanatoa na jina ya Yesu.
Yesu alituambia kitambo. Inasema hivi. 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo?
Ndio hiyo, na kutoa pepo kwa jina la Yesu. Pepo toka in the name of Jesus. Pepo toka.
Na kwa jina lako kufanya muujiza mingi.
Na kwa jina lako Yesu
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia dhahiri.
sikuwajui nyinyi kamwe.
Yesu anawaambia yeyote aliyefanya unabii kwa jina langu simjui kamwe. Malizia.
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Allah. Yesu anawaambia hawa waondoke kwao kwa sababu walikuwa wanatenda
maovu.
Nataka nikulete hapa Kenya. Tulikuwa na jamaa mmoja uwanga anafuga ndevu. Sawa eh? Anasema ni nabii, sitaki kutaja jina yake. Akaweka pale Eldoret. Mkutano kubwa sana. Yeye kazi yake alikuwa anaponya wale watu wako na shida ya miguu, viwete. Hapa Kenya tuko na MP ambaye ni mlemavu ambaye anaitwa Sankok. Namtaja kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Amechaguliwa katika EALA, East Africa Member of Parliament, sawa eh? Akaandika kwa Twitter akamwambia usifunge mkutano wa Eldoret, mimi nakuja hapo, na kwa sababu Wakenya wote wananijua mimi ni mgonjwa, wacha nikuje uniponye. Kuweka tu kwa Twitter, hata sijui kama alikuwa amefika Nairobi, mkutano ilifungwa kwa sababu alijua huyo ni mgonjwa kweli, na wagonjwa kweli hawapo
Hapana.
Sasa turudi huku kwingine, tuende kwa kanisa hizi, unasikia pokea in the name of Jesus, watu wanaanguka. Si unaonanga watu wakianguka? Na wanaanguka wote,
Wengine wanabakingi ngumu,
lakini wengi si wanaanguka kila wakati. Ukiona kinini watu wanaanguka, si ndio? Usaiona cameraman akianguka?
Bado.
Hivi cameraman wote hawakuangi na roho mchafu? Awache hiyo sasa. Tuna viongozi hapa Kenya tunawajua ni Wakristo, viongozi wakubwa. Hata rais nani, wale viongozi wakubwa tunawajua ni Wakristo na wanaendanga kanisani. Hebu niambie kiongozi mmoja usaiona akianguka?
Ai, bado sijaona.
Kwani huyu pepo mchafu ni mbaya aje? Aangaliangi viongozi, anaangalianga maskini wa hapa kwetu Mukuru kwa Reuben. Kwa sababu mimi nishaiona hata ya Mwangi wa Equity na ako kanisani wanaambiwa pokea, haanguki yeye, lakini ule anaanguka, anaulizwa umetoka wapi? Hii pepo ongea, anasema ninaishi Sinai. Ule mwingine naishi Kawangware. Sijaisikia mimi naishi Karen, sijaiona. Ama usaiona wewe?
Sijaona.
Kwani huyu roho anaangalianga tu, anachukia masikini, lakini matajiri hawaangukangi. Kwa sababu tungekuwa tunaona ma MP tunawaona wanaenda kanisani, hatujaiona wakianguka. Hii baba bana. Alafu ya kumalizia ambayo ni inanichekeza sana. Wewe usaiona watu si wanafunguliwa mpaka macho?
Nishaona.
Mtoto kama hajai nini, mtu mzima unasikia tutakufungua macho in the name of Jesus. Hujaiona tangu uzaliwa, anasema anaambiwa fungua in the name of Jesus, anafungua. Anaulizwa ili tuamini unaona ile ni rangi gani? Anasema ile ni blue. Hivi wewe na mimi tulienda shule tulichapo ndio tujue tofauti ya blue na red. Si ndio ama sio hivyo? Na mimi na wewe tuko na macho, tunaonyeshwa hii ni blue, hii ni red, lakini na hii ni purple, lakini tunachapwa viboko ili tutofauti.
Tutofautishe.
Yeye alijuaje na hajaiona? Unajua vitu vingine ni kuuse your brain.
Vuta area baba.
Una use your brain.
Area baba.
Mimi na wewe tulichapwa viboko, na hata hawa watoto wanachapangwa viboko ndio wajue tofauti ya green na purple na nini na red na kila, wanachapwa viboko ili utofautishe hizi marangi. Na unapewa homework, ukifanya tena ukianguka unawekelewa kiboko. Kwa nini unakosea? Mpaka ujue kuna tofauti ya green na purple. Lakini huyu anafungua macho leo na anajua purple na green ni gani. Kwani yeye anafanya miujiza gani? Hii sorry. Hii wachana, uliza swali lingine. Kuna mwingine manake time nayo imekimbia. Bado swali moja. Karibu kaka, swali moja nadhani.
Karibu kaka.
Na karibu katika Uislamu. Asa niambia asa chomoka kwa Katoliki. Si amesema hivyo? Amesema ako 50-50. Unakaa ngumu eh? Kesho basi tupatane hapa mapema na uniambie kwa nini hata sister waolewi. Yaani wasichana wazuri mnawaweka huko ovyo ovyo tu waolewi.
Wanakaa mpaka azeeke msichana na anakula chakula na kila kitu baba. Ay, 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 ay. Na kuna wengine wanaitwa brother wanakaa pale hawaoi. Hivi wewe nikilete sister yangu na wewe kwa boma moja mkae na huyu anakula vizuri na wewe unakula vizuri, mtakaa tu hivyo mnaitana brother na sister? Hapana, haiwezekani hivyo. Haiwezekani hivyo. Haiwezekani hivyo, kwa sababu mwili lazima inahitaji, kwa sababu unakula bana, na ndio unaambiwa uoe ndio usizini, kwa sababu mwili ina product ina nini inakuza. Kwanza wanaume unaambiwa zile nini zinakuzwa nyingi sana katika mwili, na ukikosa kunini kudrain na nini, ndio unasikia mpaka unapatwa na vitu inaitwa prostate cancer. Ama hamna habari hizi vitu bana? Kwa sababu products zinakuja nyingi sana kwa mwili. Hizo ni mambo ya biology, wewe udaktari hiyo. Wewe tulia na usabato hapo. Mimi najua uko karibu. Wanakuita nani?
Naitwa Jeremiah Gichuki.
Jeremiah Gichuki, asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Gichuki, wewe dini gani hivi?
Mimi ni Mkristo.
Asante, swali yako tuulize. Nadhani ndio itakuwa ya mwisho. Kesho utakuja mapema alafu watu waulize maswali.
Ile swali niko nayo, kuna uhusiano gani?
Alafu sauti iwe kidogo, kwa sababu labda ni ya hii train inapita pita. Nataka sauti yako iwe juu kidogo ndio nikupate vizuri. Maanake nataka swali tukiipata tunaijibu namna inavyotakana. Tukishindwa tunakimbia kwa mashehe wetu, maanake walimu wetu. Maanake hakuna binadamu anajua kila kitu. Tukishindwa tunaenda kwa nini? Swali yako ni gani?
Swali ile niko nayo, kuna uhusiano gani ya Korani na Biblia ambayo zinahusisha zote pamoja, kibibilia na kikorani?
Naam. Kwanza hakuna uhusiano ya Biblia na Qur'ani. Ila Qur'ani namna tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu, Qur'ani 17 105 Qur'ani. 17:105 Qur'ani.
17:105 inasema.
17:105 Qur'ani.
17:105 inasema, angalia hapa. Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka.
Unasikia? Na kwa ajili ya kuleta haki duniani ndio Mungu akaiteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka hii Qur'ani. 17:9 Qur'ani. Hapo hapo.
Inasema hivi 17:9 inasema. Haya, ndio hii 9. Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Unasikia, hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. So Qur'ani haina uhusiano yote na Biblia, lakini Qur'ani ina uhusiano na vitabu vilivyotangulia kabla yake. Vitabu gani? Qur'ani 2:121. Vitabu vimetajwa vile ambavyo iko na uhusiano nazo.
Qur'ani 2.
Maanake najua swali yako kabla hujauliza nisaipata mahali unaenda.
Angalia hapo. Wale katika ahlul kitab, tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Wale katika ahlul kitab Wow.
Hao waamini hii Qur'ani Wakasilimu.
Wakafanyaje? Unasikia? So kitabu ya Qur'ani na uhusiano na Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, iko na uhusiano na Zaburi ya Nabii Daudi, na iko na uhusiano na Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, kwa sababu hizi vitabu vyote vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia haina uhusiano na Qur'ani. Na Biblia sisi kuibeba tunaibeba kwa sababu ya Mkristo anasema labda anataka kusomewa Biblia, na Mkristo akiuliza swali ya Kiislamu sijaingia kwa Biblia, namsomea hapo. Lakini akija kama huu msabato lazima aniambie nifungulie Wafilipi 3:11. So Wafilipi haiko kwa Qur'ani, iko kwa Biblia. So nambebea ili akisema Wafilipi nimfungulie, namuonyesha kwa Filipi yake.
Sasa swali lingine sasa.
Lete.
Hii ya kwanza umeelewa.
Maana nimesikia
Ukisikia swali lingine asaelewa. Unajua mtu mzima ananga mambo mingi. Ukisikia swali lingine asaelewa.
Nimesikia Injili ni ya Yesu.
Injili ya Nabii Isa ibn Maryam.
Sasa so tuseme Injili yote inakubalika hata na Waislamu ama?
Injili ya Nabii Isa tunaikubali 100%. Muislamu akikataa anakuwa kafiri, kwa sababu katika nguzo ya imani ya Uislamu ni kuamini nguzo moja katika nguzo imani ya Kiislamu ni nguzo ni sita za imani. Nguzo moja katika hizo sita ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ni Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Lazima uamini hizo vitabu. Ukikataa unakufuru.
So tunaamini Injili ya Nabii Isa, lakini Injili kama alivyoandika Mathayo ndio tuko na shaka nayo. Lakini ya Yesu tunaamini.
Kwa hivyo vitabu kama hizo Matthew na hizo zinginezo.
Hizo zinginezo kama Luka, kama Luka tuna tatizo nayo.
Hiyo ni Injili ya nani?
Lete hiyo, lete Biblia hapa.
Leta hiyo.
Kama Luka tuna tatizo nayo. Sisi hatuwezi iamini hivi hivi.
Shida yake ni mingi.
Luka 1:1. Sikiliza mwandishi wa Luka.
Hapo tuna moja moja.
Ndio tuko na tofauti na hizo, lakini ya Yesu haina nini. Luka 1:1 na umuonyeshe na macho yake.
Luka 1:1.
Luka 1:1. Nataka umuonyeshe na macho yake aone kadiri ya Injili ya Luka.
Angalia. Tena ataona vizuri.
Muonyeshe hapa. Huyu Luka nani mwandishi wa Injili? Nataka ukae hivi aone vizuri.
Hii Injili kadri ya Luka.
Injili. Soma vizuri.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu.
Injili ya tatu.
Na Injili ilikuwa moja. Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
aliyezaliwa Antiokia,
Huyu Luka alizaliwa Antiokia.
akawa daktari.
Alikuwa ni daktari.
Alikuwa mpagani.
Rudia aone vizuri.
Alikuwa mpagani.
Malizia.
Maana yake alikuwa kafiri, eh?
Malizia.
Alikuwa mpagani, si Myahudi.
Wala
Si Myahudi kama walivyokuwa kina Mathayo, Marko na Yohana.
Tulia, unasikia? Huyu mwandishi wa Injili ya tatu tunaambiwa ametoka Antiokia. Antiokia ni Syria. Alafu huyu Luka tunaambiwa maisha yake hakuna mahali alibadilisha, alibaki ni yeye ni mpagani.
Pagani.
Alafu ndio ameandika. Na hii maneno aliandika, je, alifunuliwa na Roho ama alitoa wapi? 1:1 Luka sasa.
Moja moja moja, mambo ya Luka inasema,
Muonyeshe. Alitoa wapi hii mambo yake? Kama alifunuliwa na Roho ama vipi? 1:1. Nataka uende usome Biblia yako ya nyumbani. 1:1 Luka alitoa.
kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama vile walivyotuhadithia hadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi ya lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi ya mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu taratibu, Theofilo mtukufu.
Naye Luka anasema mimi hakuna roho ameniteremkia, nimefanya my own research, nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote.
On research.
Na wewe ukifanya research yako unaweza kosea, mimi nikifanya research yangu naweza kosea. So hiyo ni research ya mtu, na ndio nikiandika kitabu uanga lazima uandike hii kitabu, ukipata makosa ujue mwandishi amekosea.
Yani yako ni yako, unaongea sana kusikia tu, mimi nakusikia tu unaongea sana kama una maneno
Tulia, Ali, namalizia na huyu. Namalizia na huyu. Kama kuna mtu atakuwa na swali atanipata tu hapa.
unajua anaongea huko, sema anasema ni waongo na nini, namsikia tu.
Mwache, hakuna shida. Hiyo ni ndogo hiyo, hata usiwe na wasiwasi. Hata akisema nini, haki inauma. Unanipata vizuri eh?
Lazima
Ukiambia watu uongo wanafurahi, lakini haki inauma.
ndio hii Biblia
Wacha Ali nimalizane na huyu mzee wangu ana nini. Unanielewa vizuri eh? So Luka alifanya research yake peke yake. Anapata vizuri eh? Mtu mwingine aliandika hizi barua zote. Unasikia barua kwa waraka wa Petro, barua kwa waraka anaitwa Paulo. Unajua hivyo?
Namjua Paulo.
Paulo. Paulo wewe unajua alikuwa ni nani?
Alikuwa muuaji.
Achana na uaji. Yeye unajua ni raia wa nchi gani? Paulo, Wakristo wengi hawajui ni raia wa nchi gani. 22:37, kitabu 22 27 nadhani. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mtume 27 22
22:27. Sikia Paulo alikuwa ni wa nchi gani? Na ndio unaona makanisa headquarter yao, hauwezi pata kanisa headquarter yao ni Israeli. Na juzi Wakristo walikuwa wengine wanafurahi, wale hawajui historia. Waislamu wanapigwa na Waisraeli. Juzi sasa makanisa yameanza kubomolewa. Wale Waisraeli wanabomoa makanisa yote, ile iko kule ng'ambo, ile ililetwa na watu sijui kutoka wapi. Yote wanabomoa, hataki hapo. Kwa sababu wao wana dini yao, wanajiita Kiyahudi. Hawaamini cha kanisa wala cha Yesu hawaamini. Wao wana mambo zao. Lakini Wakristo wengi hawajui, wakisikia Wayahudi wanasema ni wetu. Wapi? Hebu soma historia ya Wayahudi wajue vizuri wewe habari zao. Wale kwanza wako Mazionist, wale ni wachafu sana na mambo.
27.
Nataka aone vizuri 22:27.
27 inasema 22 27 ndio hii.
Paulo ni nani haswa?
Jemedari akaja akamuuliza
Sasa huyu ni jemedari. Ukisikia jemedari ni mkuu wa majeshi.
ni majeshi, niambie u Mrumi?
Sikiza, Paulo anaulizwa, wewe Paulo ni Mrumi?
Akasema ndiyo.
Akasema ndiyo, mimi ni Mrumi. Malizia chini.
Jemedari akajibu, mimi nilipata wenyeji huu kuwa mali nyingi.
Sikiza, jemedari anasema nimenunua citizenship ya Urumi kuwa Mrumi. Malizia.
Paulo akasema, angalia.
Muonyeshe ni Paulo anaongea, asiseme ni mambo yetu tumeandika. Paulo akasefanyaje?
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi, ni Mrumi, ni Mrumi wa kuzaliwa.
Unasikia? Paulo anasema yeye ni Mrumi wa kuzaliwa, na ndio ukaona kanisa ya kwanza ikatengenezwa St. Peter Square, kwa sababu Paulo yeye sio Myahudi wala stori za Yesu ni kusikia nasikianga na watu. Yeye ni Mroma, na Waroma ndio walikuwa wanatawala dunia katika Roman Empire kijeshi. Walikuwa wanaenda wanateka miji. Walipoona wamepigwa, wakarudi wakakaa chini wakachora, wakasema lazima tutawale dunia kwa njia ya imani. Tumeshindwa kivita, ni imani. Wapi Biblia inakubali ni kweli ni imani ya Warumi inatawala dunia? 1:7 Warumi.
Mambo ya Warumi 1:7 inasema.
Muonyeshe aone. Hatusemi mambo yetu, ni nyinyi muende msome Biblia vizuri.
Baba. Wewe someni Biblia baba.
Sikiza habari. 1:7 Rumi.
1:7.
Rumi, haya mwisho tukimbie. Ala.
1:7. Angalia vizuri tu.
Haya ya 1:7 Rumi tukimbie.
Hai imeenda.
Hiyo ya mwisho kabisa tukimbie.
Hai ni
Kesho tunakuja hapa saa nini? 1:7 Rumi.
Swali ya mwisho. Hakuna swali lingine, hii ndio ya mwisho.
1:7 kesho tuko hapa kuanzia saa 10:30 inshallah, Mungu akijalia. 1:7 Rumi ya mwisho hiyo.
Angalia hapo sasa.
Nataka aone na macho yake.
1:7.
Rumi.
Kwa wote walioko Rumi,
Tena sikia, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu.
wapendwao na Mungu, walioitwa kwa watakatifu,
Ati Warumi wameitwa kuwa watakatifu, ndio unaona wako na Baba Mtakatifu. Sikiza habari yao.
neema na iwe kwenu na amani itokaye kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Malizia. Malizia.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyinyi nyote, kwa kuwa imani yenu, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Unasikia, imani yenu nyinyi Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima.
Imani ya Warumi ndio kwa Biblia
Na ndio unaona saa hii walipokaa wakatengeneza kitu inaitwa Christmas, hata uulize Pope, uulize padri ama ule ameenda Bible theology, Christmas iko wapi? Hamna. Lakini kwa sababu wao ndio wametengeneza, wewe unasherehekea ukiwa hapa Kenya. Kwa nini? Kwa sababu ni imani yao, sio imani iko vitabu, ni yao. Hata ni huyo na hizo vitu yote wakitengeneza, wakiwaletea lazima mpokee. Na ndio unaona juzi wametengeneza mambo ya gezi na wameanza kuileta, na wewe utakataa, lakini baada ya miaka 50 wewe hautakuwa na mimi sitakuwa, watakuwa wameingiza ajenda yao.
50.
Hawananga haraka, wataingiza. Unanielewa eh? Wataingia pole pole. Hao wananga haraka, haraka ya nini? Wanajua watatawala pole pole. Saa hii wewe hawana haja na wewe, si wewe wanajua mtu mzima hutakubali, lakini wanalenga watoto. Hapa hata Kenya kulikuwa na vitabu vinataka kuletwa zisomeshwe katika system. Watu wameziruka. Inaletwa family. Zamani tukienda kusoma mambo ya family unaletewa baba na mama na watoto.
Na mama na watoto
Sasa walikuwa wanaleta baba na mama na watoto, wanasema hiyo ni family ya kwanza. Family ya pili wanaleta mama na mama na mtoto. Family ya tatu wanaleta baba na baba na mtoto.
na mtoto
Sijui kama kuna mtu ameona hiyo kitabu. Ilikuwa karibu iko hiyo kitabu ni ya Gezim.
iko hapo.
Mimi nawaambia hata mwenye ameandika akitaka kutafuta ndio hivyo, lakini ni Gezim wanataka kuingiza. Lakini wanaingiza kwa mlango wa nyuma pole pole, hawana haraka. Haya sawa. Kesho.